Kuwepo nyumbani mwa Bwana?
Many of us are happy to be in the house of the Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Ninafurahi tena kuwa mbele yenu leo
I'm so happy to be here once more.
na nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mungu
I'd like to take this opportunity to thank God first,
ambaye ametuwezesha wote kukutana tena siku ya leo.
who enabled us to meet again today.
Kuna wengi tulianza nao mwaka huu,
There are many people who we started this year together with,
lakini wengi hawapo, walikufa.
but they are no more, they are dead.
Leo hivi kuna wengi walilala jana vizuri
There are some people who slept well yesterday
na hawakuamka, walikufa.
and they didn't wake up today, they died.
Lakini wewe na mimi Mungu ametutunza, tumeona siku ya leo.
But you and I, God kept us alive.
Ni kitu cha kipekee. Naomba ufanye mkono wako hivyo, mshukuru Mungu.
It's a unique thing. Raise your hand to thank God.
Inua sauti yako mshukuru Mungu kwa dakika 2. Bwana, nasema asante kwa niaba ya familia yangu kwa ajili ya kututunza.
Raise your voice in prayer and thank God.
Inua sauti yako mshukuru Mungu. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mzima leo. Bwana, tunasema asante na kushukuru kwa ajili ya familia yangu na kushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Utukufu ukujie Bwana, wewe ambaye umekuwa sababu ya sisi kuendelea kuishi. Muda huu Bwana, tunaenda kusikiliza maneno yako. Roho wako Mtakatifu akapate kuongea na sisi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na mtu mmoja aseme amina.
Amen.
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 Naomba unisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Help me greet your neighbor and welcome them in the house of the Lord.
Naomba umsalimie mtu mwingine kwa tabasamu ya mbinguni, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Greet somebody else with a heavenly smile.
Amen.
Amen.
Kabla sijaingia kwenye mahubiri, nataka nichukue nafasi hii kushukuru mchungaji
Before I dive into preaching, I'd like to thank the pastor,
ambaye ni mchungaji kiongozi wa haya makanisa yote,
who is the lead pastor in all these churches.
mchungaji wetu pale,
Our pastor there, Mwilewa,
Mchungaji Mwilewa, ni baba mzuri sana.
Pastor Mwilewa. He is a very good father.
Maana kwa wachungaji wetu tulionao
Because among our pastors who we have here,
ni wachungaji wachache sana ambao utakuja kuwaambia kuhusu jambo fulani na walisikia na walifanyie kazi.
there is just a few pastors who you can come with a thing and tell them and they give you a listening ear.
Kama leo tumekusanyika hapa sisi wote ni kwa sababu ya initiative yake.
If we are all here today, it's because of his initiatives.
Mkiona mna mchungaji kama huyu, ni mchungaji ambaye anataka maendeleo ya waumini.
If you have such a pastor, you know that you have a good pastor because he has.
Naomba tumpigie makofi.
Let's clap for him.
Lakini pia nataka nishukuru wachungaji wote ambao mnashirikiana naye baba hapa na mchungaji
I'd like to thank all the pastors as well.
wote, ninawashukuru sana kwa kushirikiana
I thank you all for cooperating in this God's work.
katika hizi kazi za Mungu. Lakini pia kabla sijahubiri, nataka nitambue uwepo wa mtu mmoja hapa.
Before I preach, I'd like to acknowledge the presence of a person.
Unaona Mkibembe tunasemaga
In Kibembe we say,
mwana wa I don't know, sijui nitasemaje. Aha. Kwamba nataka niongee kama mnatuona leo tunasimama,
if you see us standing here today, we are called educated people.
tunaitwa wasomi leo, ni kwa sababu kuna watu ambao walitufundisha wakati tuko vijana.
It's because there are some people who taught us when we were still young.
Na kila mara ninapomuona roho yangu inafurahi sana na nakumbuka mbali.
And each time I see this person, my heart feels happy.
Mwalimu wangu mkuu wakati nilikuwa kwa école secondaire
My headmaster, when I was in secondary school, is here.
iko hapa. Na kila nikimuona nafurahi sana.
And each time I see him, I feel happy.
Mzee hapa ndo alikuwa directeur wakati mimi nasoma mu troisième, cinquième mpaka kisi namaliza.
See, he was my headmaster when I was in third grade.
Unaona nyie huku mko na starehe, wakati huo alikuwa anatuchapa viboko.
Those days, he used to slash us, slash of canes.
Lakini leo nashukuru Mungu kwa vile viboko,
But today, I thank God because of those lashes.
maana vile viboko vilisababisha daktari.
Those whipping helped me become a doctor.
Kwa mwalimu, nakushukuru mbele ya kanisa kwa kazi kubwa uliyoifanya.
I thank you, teacher, for the great work you did.
Na naomba Mungu aendelee kutunza
I pray for God to keep you alive
uone yale mengine Mungu atafanya katika maisha yetu.
so you can see all that God will do in your life.
Amen.
Amen.
Si ni furaha kuona wanafunzi wako wanaendelea, eh?
Isn't it happy to see your student progressing?
Naomba tumpigie mwalimu wangu makofi.
Let's clap for him once more.
Amen.
Amen.
Lakini pia nataka nishukuru
Also, I'd like to thank
watu wawili ambao nimekuja nao.
two people who I came with.
Kuna kijana ambaye nilihubiri kanisani kwao tu siku moja,
There's a young man who I preached in their church only once,
Na akafurahia sana ya mafundisho.
And he liked my preachings.
Na akasema mimi sadaka ambayo nitakupa,
And he said, the offering I'm going to give,
nitajitahidi kila Jumapili popote unapoenda kuhubiri nitakuwa naenda na wewe.
I'll make sure that every Sunday, wherever you go to preach, I go with you.
Nitatoa gari yangu niwe na kupeleka unapoenda kuhubiri.
I will give my car to take you wherever you need to go.
Ni watu wachache wenye kuwa na moyo wa kumpenda Mungu namna hii.
It's a few people with such a heart of loving God.
Ninakaa na ndugu zangu ambao hata nikiwaalika twende kanisani hawataki kwenda.
I have my relatives who, even if I invite them to church, they won't come.
Kwa sababu nabii hakwaki na heshima kwao. Kwa sababu nabii hakwaki na heshima kwao.
Because a prophet is not respected in their homeland.
Lakini huyu ni kijana ambaye aliona neema ya kipekee juu ya maisha yangu na akasema siwezi nikaachia gari langu, nitakupeleka kila sehemu unaenda kuhubiri.
But this young man saw the grace that I carried and said, I'll give my car to take you wherever you need to go.
Wangapi mngeniona mngesema, ndale gra ibla au lia.
How many of you will just say, oh, it's just Ibra there?
Kwa hiyo Asifiwe, naomba usimame usalimie kanisa.
Asif.
Mungu jina yake ni Asifiwe kwa.
His name is Asifiwe, by the way.
Mungu akubariki sana kwa moyo wa kumpenda Mungu.
God bless you for such a heart.
Lakini pia tulikuja na mchungaji pale, Pastor Simon, Mungu akubariki kwa kukuja.
We also came with Pastor over there. Pastor Simon, God bless you for coming along.
Pia nawakaribisha nyie wote ambao mko hapa tunapoingia kwenye haya mafundisho.
Also, I welcome all of you who are present here today. As we go into teaching,
Nataka nianze kwa kusema hivi.
I'd like to start by saying,
Wakati wote niko nafundisha haya mafundisho,
each time I give this type of teaching,
kuna wale wanaosema ana mafundisho mazuri sana ya vijana.
there are people who say he has good teaching for the youth.
Lakini mimi niko nasahihisha hiyo sentence.
But I am correcting that sentence.
Haya mafundisho nitafundisha leo sio ya vijana.
These teachings are not only meant for the youth, because in the Bible,
Maana kwenye Biblia hakuna andiko ambalo linasema hili ni andiko tu la vijana, hili ni la wazee na hili ni la watoto.
there's no scripture that said that this is exclusively for the youth and this is for the old.
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3,
In 2 Timothy chapter 3,
Biblia inasema maandiko yote yamesababishwa kwa ajili ya kufundisha.
the Bible said all scriptures are meant to educate, teach.
Kwa hiyo haya mafundisho ni mafundisho ambayo yatasaidia wazazi wanaolea watoto,
So this teaching will help parents who are raising kids.
itasaidia vijana ambao bado mna ndoto nyingi za maisha,
It will help youth who have a vision of life.
na ni mafundisho ambayo mkiambia watoto wenu pia
It's teaching that when you tell your kids as well, it will help them as well.
itawasaidia. Kwa hiyo naomba tufungue Biblia zetu kwa haraka sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37, Mwanzo
So let's open our Bibles in the book of Genesis chapter 37,
mstari wa 5 hadi wa 7.
verses 5 to 7.
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 hadi wa 7. Mwanzo.
Genesis chapter 37, verses 5 to 7.
Kwa sababu ya muda nitanukuu tu, tumeshalisoma.
I'm just going to quote because of time.
Ile andiko linaongelea habari za Yusufu.
This scripture talks about Joseph.
Ushapata?
Yusufu aliota ndoto.
Ushapata?
Joseph dreamt,
Akaambia hiyo ndoto ndugu zake.
and he explained the dream to his brothers.
Hapo niko kwenye Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 hadi wa 7.
That's where it says in Genesis chapter 37, verse 5.
Ndugu zake wakamchukia.
His brothers hated him for that.
Aliwaambia niliota ndoto ya kwamba wakati tuko shambani miganda yangu, tunafunga miganda, miganda yetu ilikuja kuinamia yangu.
He told them, I had a dream that when we were in the farms, my crops came on top of my own crops.
Ndugu zake wakamwambia, kwa hiyo wanataka kusema wewe utatutawala sisi?
And they asked him, so are you trying to tell us you are going to rule us?
Na kwa sababu hiyo wakamchukia.
And for that they hated him.
Mara nyingi ukiona watu wanakuchukia,
Most of the time when you see people hate you,
ujue kuna ndoto ambayo ni kubwa uliyobeba.
just know that you have a big dream that you are carrying.
Maana watu hawachukii watu bila sababu ya msingi.
Because people don't just hate people for no reason.
Lakini Biblia inasema akaota ndoto nyingine kwenye mstari wa 6.
But the Bible says he also had another dream.
Muulize jirani yako, wewe ndoto yako ni nini?
Ask your neighbor, what is your dream?
Yusufu aliota ndoto ya kwanza na akaota ndoto nyingine.
Joseph dreamt the first dream and he dreamt the second one as well.
Amen.
Amen.
Na ukitaka kusoma habari za Yusufu kwenye Biblia,
And if you want to read about Joseph in the Bible,
unaweza ukasoma Mwanzo sura ya 37, 38 mpaka 46.
you can read Genesis chapter 37 to 46.
Utaona habari zote za Yusufu na maisha ambayo aliishi.
Funga simu yako. Funga simu.
You will see all about Joseph and the life he lived.
Lakini pia kwa ajili ya hii message tutatumia mfano mwingine, tutatumia mfano wa Yusufu na mfano pia wa Nehemia.
But for this teaching, we are going to use Joseph and Nehemiah's examples.
Nehemia pia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Nehemia, kitabu cha Nehemia
Nehemiah chapter 1 verse 6.
verse 1 and 6.
Verse 1 and 6.
Biblia inaongelea pia Nehemia alikuja kuambiwa habari za kuta za Jerusalemu zimebomoka.
Wote hapa mna Biblia, waimbaji wote hamna Biblia. No, Biblia hapana phone Biblia.
He was told about the news of the Jerusalem walls falling.
Hiyo ni phone, sio Biblia.
Na yeye alikuwa kwenye nchi ya ugeni, akatoka kule akajipanga kwenda kujenga ile kuta ambazo zilikuwa zimebomoka.
And
Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6.
he was in a foreign country, so he was forced to leave that foreign country and go back to Jerusalem.
So ujumbe wa leo ni jinsi ya kuwa wakala wa mabadiliko katika nchi ya kigeni.
So today's message is, how can I be an agent of change in a foreign country?
Kwa nini huu ujumbe?
Why are we bringing this message?
Hapa tutakuwa tunaangalia ni vitu gani unaweza ukavifanya kama baba wa familia, kama mama wa familia, kama kijana ujiendeleze hapa Marekani.
We are going to look on what you can do as a father, as a mother, as a youth here in the U.S.
Nani anataka kuendelea hapa?
Who wants to progress here?
Mimi nataka maendeleo katika maisha yangu.
I want progress in my life.
Nani mwingine anataka kuendelea?
Who else wants to progress?
Bila shaka kila mtu anahitaji maendeleo.
Of course, everybody wants development.
Kila mtu anataka mafanikio.
Everybody wants success.
Iwe ni mafanikio ya kiroho, iwe ni mafanikio ya kimwili.
Be it spiritual, be it physical.
Hakuna mtu ambaye anapanga huu mwaka mimi na familia yangu nataka tushindwe.
Nobody said that this year I want me and my family to fail.
Sasa swali ni hili.
So this is the question.
Kama kila mtu anatamani afanikiwe,
If everybody desire to succeed, why not all of us are successful?
kwa nini sisi wote hatufanikiwi? Ni kwa sababu mafanikio katika kila sehemu ya maisha ya mtu
It's because success in each person's life,
kuna sheria za nini, kuna vitu vya kufanya ili ufanikiwe.
there are things you are supposed to do in order to be successful.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili ubadilishe level yako ya maisha.
There are things you are supposed to do for you to change your level of life.
Ni sawa sana kuwa na hii simu
It's like having this phone.
au kuiconnect kwenye wifi
You didn't connect it to any Wi-Fi service, or you didn't pay for it.
au kuwekea data. Hii simu inaweza ikawa ni mpya, lakini kama haukuilipia
It can be new, but if you didn't pay for it,
haitafanya kazi yoyote.
it won't function.
Kuna kitu cha kufanya ili simu ifanye kazi.
There is something to do for the phone to function.
Hapa US ni nchi ambayo ina opportunity.
Here in the US, it's a country full of opportunities.
Na opportunities ambazo ziko kwenye hii nchi
And opportunities in this country
zinahitaji mtu anayejua vitu fulani
need someone who knows some things
ili uone hizo opportunity ambazo ziko hapo.
for you to see those opportunities.
Hii ndio nchi ya kwanza dunia nzima kuwa na fursa nyingi.
This is the first country worldwide to have lots of opportunities.
Kwa nini naanzia hapa?
Why am I starting here?
Maana ya ujumbe.
Because the meaning of this message,
Na kwa nini nimeamua kutumia mfano wa Yusufu?
why did I use the example of Joseph?
Yusufu naye alijikuta kwenye nchi ya kigeni kama wewe na mimi tulivyo hapa US.
Joseph found himself in a foreign country, just like you and I here in the US.
Sasa US na nili Yusufu alifanikiwa sana wakati alikuwa kwenye nchi ya kigeni.
Joseph succeeded a lot when he was in a foreign country.
Swali ni hivi.
The question is,
Alifanya nini na nini kwenye hiyo nchi ya kigeni ili afanikiwe?
what did he do in that foreign country for him to be successful?
Na wewe hapa US unaweza ukafanya nini ili ufanikiwe zaidi ya pale ulipo?
And what can you do here in the US for you to succeed more?
Na ndio maana nilitaka niwaambie hivi kabla sijaanza kuwapa point ambazo nitawafundisha leo.
That's why I started saying, before I give you the points of what I'm going to talk about,
Katika harakati za mafanikio ya mtu katika ulimwengu wa leo,
in the process of someone being successful in today's world,
ukiwa Marekani tayari ni 50% za mafanikio ukiwa Marekani.
if you are in the US, it's already 50% of being successful.
Kwa wale ambao mjui nini maana ya kuwa US, nataka niwakumbushe.
For those of you who don't know the meaning of being in the US, I want to tell you this.
Msitanie kuwa US.
Don't joke about being in the United States.
Kuwa ulimwengu mzima uko na kila mtu ulimwengu mzima uko na tamani akuje US.
The whole world, everybody wants to come to the US.
Kwa nini?
Why?
Ni nchi ambayo ina fursa. Ukija US
It's a country full of opportunities.
ndo nchi peke yake duniani
It's the only country in the world.
utakuja na baada ya mwaka mmoja maisha yako yote yanabadilika na kila mtu anakushangaa.
It's the only country that when you come, after 1 year, your life changes and everybody is surprised.
Wale waambie mimi nilikaa Ujerumani.
I live in Germany.
Wakati wafanya master nilisomea master Ujerumani.
When I was doing my master's, I was in Germany.
Germany. Ujerumani ndio nchi ya kwanza kuendelea mwa Europe nzima.
It's the first country to progress in Europe.
Inashinda France, inashinda Uingereza, inashinda nchi zote Alemania.
It's influential more than France, more than UK.
Nimeshaenda Australia.
I've been to Australia.
Yaani imekuwa nchi nyingi sana.
I've been to many countries.
Nilienda University ya Tokyo, nilikuwa kwa University ya Tokyo, Japan.
I was in Japan, Tokyo, Japan.
Nimeshaenda kwa University ya Nottingham, China.
I was in China.
Sasa nataka nikwambie hivi.
So I want to say this.
Hizi nchi zote ambazo nimetembelea,
All these countries that I've been through,
watu wote kwenye hizo nchi wanatamani waje US.
all the people in that country want to come to the US.
Sasa wewe uko na green card ya US, eh?
And you have a green card to be in the US.
Uko na uraia wa US, eh?
You have a US residency.
Uko unachukulia tu US mchezo mchezo.
And you are taking it lightly.
Nchi jamani. Hii nchi unataka kwenda wapi tena? Unataka kwenda wapi?
Where else do you want to go?
Hello?
Hello?
Hii nchi ishatuchosha hii.
That we are tired of this country.
Hii nchi ishakutosha, uko unataka kwenda wapi? Unataka urudie Nyarugusu.
If you are tired, where do you want to go? You want to go back to
Please mtulizane, mtulizane.
refugees camp?
Sema amen.
Say amen.
Kwa nini nimeanza kwa kuongea hivi?
Why did I say by saying this?
Nilitaka nianze kwa kuonyesha kwamba muko kwenye nchi yenye fursa za maisha za ajabu sana.
I want you to start that way because I want to show you that you are in a country full of opportunities.
Nchi yoyote ambayo haushukuru,
Each country that you are not thankful, you will not be successful in that country.
hautafanikiwa kwenye hiyo nchi. Wewe ulikuwa naomba Mungu usiku mchana, mnafunga Mungu afungulie milango ya kuja US.
You are praying to God day and night to open the door for you to come to the US.
Leo uko US.
Now you are here.
Eish, hii nchi ishakutochosha bana.
And you are saying that we are already tired of this country.
Hata Mungu naye anakushangaa.
Even God is surprised at you.
Mungu akiona mtu alitokaka Nyarugusu yuko nalalamika hii nchi,
When God sees someone who came from a refugees camp and they're complaining,
Mungu anakunawa. Sasa wewe sijui kenye unataka, wewe na maisha yako.
God vomits you and he just lets you be.
Halo? Maana yake inaonekana hujui kenye unataka maisha.
It means you don't know what you want in life.
Sasa mchungaji, nitafanyaje? Labda mchungaji hauelewi mambo tunayopitia hapa US, ndio maana uko nasema hivi.
So what can I do? Maybe you don't know what you are going through here in the US. That's why you are saying this.
Kwanza, kwa nini mimi nimepata motivation ya kuja kuwafundisha ujumbe?
First off, why did I have the motivation to come and preach to you guys today?
Kwa sababu utajiuliza, sasa yeye anakuja kutuhubiria sisi jinsi ya kuwa wakala wa mabadiliko. Yeye alishabadilisha nini kwenye maisha yake?
You might ask yourself, why are you preaching to us about being an agent of change? What have you changed in other countries?
Ni simple, huu ndio ushuhuda wangu.
It's simple. This is my testimony.
Kabla sijawafundisha vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya hapa US ili uwe wakala wa mabadiliko,
Before I teach you things that for you to be an agent of change in the US,
mimi nilienda South Africa, nchi ambayo hawapendi wageni.
I was in South Africa, a country that does not welcome visitors, strangers.
Hakuna kazi, hakuna kazi nzuri.
There's no good job there.
Lakini kwenye hiyo nchi nilienda na vitu viwili South.
But in that same country, I took two things with me.
Nilienda South Africa na Mungu kwanza, na nikaenda na maono ya kutaka kusoma kwenye roho yangu.
I took God first. I also took vision with me, vision to school.
Nilipofika South Africa, pamoja na ugumu wa maisha,
When I got there, despite the difficulties of life,
pamoja na kazi ngumu niliyokuwa naifanya,
despite the hard labors I was doing, I entered school, I graduated, I finished my, I did my master's and my PhD.
niliingia shuleni, nikamaliza grad, nikamaliza license, nikamaliza master na nikamaliza PhD. Na hivi kisha naongea na nyie, niko doctor na niko professor university.
And as I am here, I'm a doctor and a professor in university.
Kwa hiyo nilifanikiwa South.
So I was successful in South Africa.
Kama uko na wandugu South Africa, wapigie simu,
If you have relatives in South Africa, phone them.
waulize jina yangu, niko vizuri South.
Ask them my name. I'm a really good person in South Africa.
Siko miongoni mwa wale tena wanaohangaika South Africa.
I am not among those who are suffering in South Africa.
Na kuwa kwangu hapa US pia
And my being here in the US,
sikukuja kwa njia za wakimbizi.
I didn't come to refugees means.
Hiyo nayo pia ni alama ya kuonyesha kwamba ni mafanikio niliyoyafanya ndio imefanya mimi nianze kufika hapa na kuja na tembea na narudia Afrika.
That shows that it's the success that I have that made me to come the way I did and go back.
Kwa nini ninawaambia hivi?
Why am I telling you this?
Siongee hivi kujisifu.
I'm not saying this to boast myself.
Niko na waandaa mioyo yenu kusema kwamba muko na nafasi na nyie pia hapa US
I'm preparing your hearts for you to know that you have a chance here in the US
ya kufanya baadhi ya vitu ili na wewe ufanikiwe hapa US.
to do certain things so that you can be successful as well.
Kwa sababu kama sisi Mungu angetusaidia kwenye nchi ngumu kama vile South Africa kwenye wageni hawapendwi.
Because if God help us in countries like South Africa,
Sasa wewe mwenye huko muinchi yenyewe mnapokelewa na mikono miwili, kila mtu anapewa nafasi ya kutumika, unaweza ukafanya kila kitu unataka. Kwa nini usiendelee?
what about you who is in the US, a country that welcomes strangers?
Na nataka niwaambie hivi,
I want to tell you this.
Pamoja na mafanikio yangu yote kule South Africa,
Despite my whole success in South Africa, I even wish to come to live in the US.
hata mimi natamani nikuwe US. Kwa nini niko nawaambia hivi?
Why am I telling you this?
Nafasi mlionayo ya kuwa US ni nafasi ya kipekee. Kwanza pigia makofi US kwanza.
A chance you have being in the US is a unique chance. Clap for the US.
Amen. Sasa tunaenda kwenye message.
Now we are going to dive into our message today.
Naweza nikafanyaje ili niwe wakala wa mabadiliko katika maisha?
What can I do for me to be an agent of change in a foreign country?
Kwa naomba wamama mfuate message na mwe mnaandika hizi point, zitawasaidia.
So I'd like the mothers to follow this message attentively and take notes if possible.
Ninawezaje kuwa wakala wa mabadiliko katika nchi ya kigeni?
How can I be an agent of change in a foreign country?
Kwanza, wakala wa mabadiliko ni nani?
First off, who is an agent of change?
Tunaanzia hapo. Wakala wa mabadiliko
We are going to start there. An agent of change is any person
ni mtu yeyote ambaye anatambua tatizo
who recognizes a problem that surrounds them,
ambayo inamzunguka, ambayo iko kwenye familia yake, kwenye jamii yake na kwenye nanili, kwenye nchi yake, na anaamua kujitokeza kuitatua hiyo tatizo.
that is in their family, their communities, and their country as well. And they volunteer to solve that problem.
Huyo ndo wakala wa mabadiliko.
That's what we call an agent of change.
Wakala wa mabadiliko ni nani?
Who is an agent of change?
Mtu ambaye mtu asiyeridhika na kuwa muniveau moja ya maisha.
A person who is not satisfied being in one level of life.
Ni mtu ambaye akimaliza high school kubasheni,
Is a person who, once they complete high school, they want to continue with university.
anataka aende university. Akimaliza grade ya kwanza bachelor, anataka aende afanye masters.
After the first graduate, they want to proceed doing masters.
Huyu ndo wakala wa mabadiliko.
This is who we call an agent of change.
Mtu ambaye akinunua nyumba moja
A person who, once they buy one house,
arizika aseme sasa mimi nimefika.
they are not satisfied that this is enough.
Ni mtu mwenyewe akinunua nyumba moja
They are the person that once they buy one house,
anaanza kujipanga kununua nyumba nyingine ya kupangisha watu.
they prepare to buy one more house to rent it out to people.
Wakala wa mabadiliko ni mtu gani?
What kind of person is an agent of change?
Ni mtu mwenyewe akiona familia yake iko na probleme fulani panda muda mrefu na rizika, anatafuta fasio kitu gani cha kufanya ili yeye awe mtu wa kwanza kufanya vitu vyenyewe hakuna mtu mwingine aishafanya mfamilia.
It's a person who sees a problem in their life, in their family, and they are willing to solve that problem.
Wakala wa mabadiliko ni mtu wa aina gani?
What kind of person is an agent of change?
Ni mtu mwenyewe anajitokeza mfamie kuwa wa kwanza kufanya vitu vyenyewe hakuna mtu mwingine aishafanyaka mfamie.
A person who rises from his family to do things that no one in their family has done before.
Labda unajiuliza hivyo ndio vitu gani?
You might ask yourself, what kind of things are these?
Ukiona umetoka mfamie yote hakuna hata mtu mmoja aishawahi jenga nyumba kwa kula Afrika.
If you see you came from a family that nobody has ever built a house in Africa.
Umetoka mfamie hakuna mtu aishawahi nunua gari.
You came from a family that nobody has ever bought a car.
Umetoka mfamie hakuna bafie wote wanaweza wakaolewa lakini habatulizani manyumba.
You came from a family that all the girls get married, but they don't keep their marriages.
Halo? Labda mnafanya nyinyi wote kazi, una watoto watano, nyinyi wote mnafanya kazi.
Probably all of you in your house are working, but
Lakini hamuoni kazi pesa zinafanya.
you don't know what the money does.
Fujo ambayo mko nayo munyumba ni ya pesa tu.
The fight you are having in the house is all about money.
Hapo kwa tatizo.
There is a problem.
Hapo kwa tatizo.
There is an issue.
Labda wewe ndo wa kwanza kuwa US familia nzima.
Probably you are the first one to be in the US in your whole family.
Na uko najitahidi kutuma pesa lakini hakuna kinachoendelea.
And you try as hard as you can to send money back home, but nothing goes on over there.
Ujue wewe ndo wakala wa mabadiliko.
Just know that you are an agent of change.
Kama wewe ndo mtu wa kwanza kuchomoka mfamilia yenu yote.
If you are the first person to be in a foreign country from your family.
Sasa kesho ni hivi, je, unatambua matatizo ambayo inazunguka familia yako?
Now the question is, do you know the problems that surround your family?
Kwa sababu mwanzo wa kutatua tatizo lolote katika maisha yako kwanza wewe mwenyewe na maisha ya watu wengine ni kutambua tatizo kwanza.
Because the first step in solving a problem is knowing the source of the problem itself.
Wangapi mmeelewa nani wakala wa mabadiliko?
How many of us understood the meaning of an agent of change?
Kwa hiyo kuwa wakala wa mabadiliko inamaanisha nini?
So what does being an agent of change mean?
Inamaanisha kutambua tatizo ambalo linatakiwa litatuliwe ili maisha yako yaendelee, familia yako iendelee na jamii yako iendelee.
It means pointing out a problem in your family so that your family can move on, your community can move on, and your life as well.
Yusufu alikuwa wakala wa mabadiliko Egypt namna gani?
How was Joseph an agent of change in Egypt?
Kungekuwa na miaka 7 ya njaa wakati anatafsiri ndoto ya nanili ya Poti ya nanili ya Farao kwenye Mwanzo 39
If there was 7 years of hunger when he was interpreting the dream, And 7 years of having food,
na miaka 7 Ya chakula. There was to be 7 years of hunger and 7 years of harvest of food.
of famine.
Okay?
Sure.
Can you translate English, Swahili as well? If I preach in English?
Yeah. Yes.
Are you good?
Yeah.
Okay, that's great. So, that's what happened.
Hicho ndicho kilichotokea.
So, who is an agent of change?
Wakala wa mabadiliko ni nani?
An agent of change is anyone who is not satisfied with a certain level of life that he sees around him.
Ni mtu yeyote ambaye haridhiki na hali fulani ya maisha ambayo ako nayo.
Now you understand who is an agent of change.
Sasa unaelewa ni nani wakala wa mabadiliko.
Umeelewa tayari wakala wa mabadiliko ni nani?
You already understood who is an agent of change.
Swali nataka kuuliza,
The question I want to pose is,
inabidi uwe unajiuliza mara kwa mara katika maisha yako.
you have to question yourself this question in your life.
Hivi katika familia yetu nani ndo wakala wa mabadiliko?
In my family, who is an agent of change?
Kwa sababu ukiona familia nzima mmerizika na level za watu, mmerizika.
Because if you see in your whole family that we are satisfied,
Hakuna anayejali, basi tutafanya ndio kisi maisha iko, wote ni walevi, wote ni wa hivyo hivyo wa ovyo, hakuna anayefanya biashara, hakuna anayemaliza masomo. Nyie wote mnarizika tu, familia nzima hakuna msomi, familia nzima hakuna mfanyabiashara, familia nzima hakuna anayefanya kazi nzuri. Yaani na mko okay, mnaona tu c'est normal.
if in your whole family nobody is not satisfied, like nobody wants to progress, to do other things like doing business,
There is a problem there.
kuna tatizo hapo.
There is a problem.
Kuna tatizo.
When you see there is no one succeeding in your family, there is a very big problem in that.
Ukiona hakuna mtu anafanikiwa kwenye familia yako, kuna tatizo kubwa sana ndani ya familia.
So the question that I want to answer now is, how do I become an agent of change?
Sasa swali nataka kuuliza ni, nawezaje kuwa wakala wa mabadiliko?
Now I'm going to share with you 7 steps that will help you to be an agent of change.
Na nitawaambia hatua 7 ambazo zitakuelekeza jinsi ya kuwa wakala wa mabadiliko.
How do I change my life in a foreign land? That's the question that I want to address now, right now.
Nabadilishaje maisha yangu katika nchi ya kigeni?
Hello? Do you guys want to understand the 7 steps that will help you to be an agent
Hi.
Mnataka kuzijua hizo hatua
of change?
Yes.
7?
Number 1.
One.
Ya kwanza,
Unataka ubadilishe viwango vyako katika nchi ya kigeni. Kitu gani cha kwanza unataka ufanye?
if you want to change your levels in a foreign country, what should you do?
Cha kwanza ni kutambua
The first thing is knowing
changamoto ambazo zinatakiwa kutatuliwa katika maisha yako, familia na jamii yako,
the challenges that need to be solved in your family, in your community, and in your life.
na uwe tayari kuzitatua.
And be ready to solve them.
Uwe tayari, mimi ndo nitabadilisha hii situation.
Be ready. Tell yourself that I'm the one who will change this situation.
Nitatoa mfano.
I will give an expository.
Wadada, tuseme wadada, small girls, girls who are here.
Let's say a teenage girls.
Kama unaona uko na wadada watano,
If you have 5 sisters,
wewe ni wa sita na wa saba.
you are the 6th and the 7th.
Dada zako zote hawayaolewa,
All your sisters are not married.
hawasomi, na kuko waliolewa wakarudia nyumbani.
They are not going to school. And 2 of them got married and they came back home.
Deja wewe wa sita uanze kujiuliza kwa nini wadada zangu wote hawaolewi.
As the 6th child, you should ask yourself, why are my sisters not getting married?
Kama dada zako wote au kaka zako walimaliza high school hawakuendelea, anza kujiuliza deja kwa nini hawa hawakuendelea.
If all your siblings completed high school but did not go to college or university, ask yourself.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuidentifie maprobleme yenye inahitaji kutatuliwa, paske wakala wa mabadiliko ni mtu ambaye anatakiwa kutatua probleme yenye inazunguka familia.
So the first thing is identify the issue, and because an agent of change is a person who knows what surrounds the family.
Kama wanandoa,
For example, couples,
kama kelele zenu kila mara ni pesa ndani ya nyumba,
if your quarrels in your house are all about money,
mke mme, kaa chini ujiulize, kwa nini mimi na mke wangu tunabebana sana kuhusu pesa, tatizo ni nini?
as spouses, sit down and ask yourself, why are we fighting because of money?
Kitu cha kwanza, kama unataka kuanza mwanzo wa kusahihisha vitu ambavyo sio vizuri kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, tambua tatizo ni nini. Mzazi anatakiwa unakaa chini, kwa nini hao watoto hawapendi kwenda shule? Jiulize kwanza.
If you want to correct an issue in your family, sit down and ask yourself, why this problem occurred in the first place?
Kwa nini hao watoto wanisikilizi nikiwaambia wanisikilize? Jiulize hilo swali.
Why are my kids not paying attention when I instruct them to do something?
Maana ukijua chanzo cha tatizo ndio utajua nini cha kufanya kuitatua.
If you know the source of a problem, then you know what step to take in solving it.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Hauwezi ukatatua Tatizo ambalo hulijui.
You can't solve a problem you know nothing about.
Yusufu alianza kwa kutambua kwamba kutakuwa na miaka 7 ya njaa na kutakuwa na miaka 7 ya mazao.
Joseph started by knowing that there will be 7 years of hunger and 7 years of harvest.
Na hiyo ikamsaidia kuwa na strategy ya kutunza chakula ili wakati wa miaka 7 ya njaa wawe na chakula.
And that helped me to save food so that when the 7 years of hunger come, they might have food.
Nehemia aliambiwa kuta za mji wa mababu zake zimebomoka.
Nehemiah, he was told that the walls of his grandfather's city had fallen down.
Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6.
Nehemiah chapter 1 verse 1 to 6.
Nehemia akagundua kwamba hizi kuta zinatakiwa kujengwa.
He realized that these walls needed to be rebuilt.
Kwa keshua ni hivi, wewe ni kuta gani za maisha ya familia yako ambazo zimebomoka zinahitaji mjenzi?
So the question is, what walls in your family have fallen that needs to be rebuilt again?
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Kila familia huwa ina kuta fulani ambazo zimebomoka, kuna vitu tu haviendi sawa kwenye familia. Sasa kesho ni hivi, nani wa kuvitatua?
Every family have certain walls that have fallen. Now the question is, who can build these walls back?
Mtingize rafiki yako, mwambie hapa kutatoka vitu leo.
Shake your friend and tell them something will come here.
Kitu cha pili, unataka kuwa wakala wa mabadiliko katika nchi ya kigeni.
The second thing is, you want to be an agent of change in a foreign country?
Kitu cha pili ni kutafuta mwongozo wa Mungu na kumweka Mungu katika kila jambo unalotaka kuanza kufanya.
The second thing is to look for God's guidance and put him first in everything you do.
Ngoja niwaambie kitu.
Let me tell you this thing.
Ndugu zangu, kuwa mtu wa kwanza kufanya vitu katika familia haiko kitu rahisi.
My brothers, being the first person to do something in your family is not easy.
Okay, nataka niulize hivi. Kuna mtu ambaye hasikii Kiswahili?
I want to ask, is there anybody who does not listen Swahili, doesn't hear Swahili?
Okay, it's fine. Okay, let's go on. Kwa sababu hii itachukua muda kidogo, nitaka tu niende straight kwa Kiswahili. Sasa nataka niongee hivi.
I want to say this.
Kama wewe ndo mtu wa kwanza kuja Marekani, familia nzima,
If you are the first person to come to the US in your family,
au wewe ndo mtu wa kwanza kufanya vitu ambavyo mtu mwingine hajafanyaga katika familia,
or you are the first person to do something that nobody has done in your family, it means you are the Joseph of your family.
maana yake wewe ndo wakala wa mabadiliko, wewe ndo Yusufu wa familia. Sasa usiwe mtu unayefanya vitu bila kutafuta kwanza Mungu na kuanza na Mungu.
Now, don't be somebody who just start doing things without first looking for God.
Kitu cha kwanza ambacho kilimsaidia Nehemia wakati anaambiwa habari za kuta, aliomba Mungu akafunga maombi.
The first thing that helped Nehemiah was that he prayed to God.
Harakati zote za maisha ambazo unataka kujiangazia hapo, uwe naanza na Mungu kwanza, maana wale wanaoanzaga na Mungu, Mungu hakwaki na waachia hewani.
All the processes in life that you want to do, make sure you include God first, because God does not leave his people.
Zaburi ya 108 inasema
Psalms 180 says, chapter 13,
mstari wa 13, pamoja na Mungu tutatenda makuu.
with God we shall do great things.
Mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbali katika safari yoyote ya maisha, uanze na Mungu.
Everybody who wants to do well in life, start with God.
Yusufu alifanikiwa pamoja na kwamba alipitia magumu makubwa sana, ni kwa sababu aliendelea kuwa na Mungu.
Joseph succeeded despite passing through difficulties because he kept on being with God.
Biblia inasema na Yusufu alikuwa na Mungu na alikuwa mfungwa mwenye kufanikiwa.
The Bible said Joseph was with God and he was a successful prisoner.
Ushaona mfungwa, mtu yuko mprizo lakini ni wa kufanikiwa na yuko mprizo.
Have you seen a prisoner being successful?
Kwa Yusufu ndo nilijua sehemu yoyote ni ya kufanikiwa kama uko na Mungu.
Through Joseph, I knew that anywhere you are, you can be successful when you are with God.
Any place is a fruitful place if you are with God.
Sehemu yoyote inaweza kuzalia matunda ukiwa na Mungu.
And any place is a hard place without God.
Na sehemu yoyote ni ngumu sana kufanikiwa ukiwa bila Mungu.
Kwa hiyo kama unataka kwenda mbali,
So if you want to go far,
ngoja niwape mfano, njoo kwanza.
let me give you this example.
Inabidi muangalie mfano nitatoa hapa.
You have to look at this example I'm going to give.
Ujaribu kunikamata kwenye mguu eh?
Try to hold my leg.
Sasa ni mfano usinianguke.
It's just an example. Don't hold me tight.
Sawa? Sasa nitataka kutoka kama vile unanikokota. Naomba mfuate mfano eh?
I follow this example.
Unaona kama wewe ndio mtu wa kwanza kufanikiwa mfamie,
When you are the first person to succeed in your family,
unajua kwa nini familia yenu iko chini?
do you know why is your family so down?
Kuko pepo fulani za umaskini ambazo zinakokota watu wote wawe chini katika familia.
There are certain spirits of poverty holding your family down.
Kuna Pepo katika familia ambayo inasababisha watu wengi wasipende kuendelea, kuna pepo ya kuwakokota wasiendelee.
There are some spirits that keep dragging people backward.
Naomba ufuate mfano. Sasa wewe ambaye uko unatafuta kufanikiwa, unaona jinsi iko nataka kutoka, eh?
If you want to succeed, you can see an example here.
Sina uwezo wa kuenda maana ananikokota.
I can't move forward because it's holding me back.
Sasa unaona hawa ambao endelea.
You see, these types of people,
Unaona huyu hapo? Ndo wale ndugu zako wote ambao wako maisha ya chini sana.
this is an example of all your family members who have a low level of life.
Wewe ndo uko tu hapa US.
You are the only person in the US.
Uko najaribu kuwatumia pesa
You try to send them money for them to start up a business,
ili waanze biashara. Lakini na wao kule hawajiretrouve hata kama uko unatuma ma $10,000, ushatuma ngapi, hakuna kitu kinatokea kule.
but neither them are doing something meaningful with the money you send.
Kwa sababu gani Ismail?
Why?
Kuna nguvu ambayo inakokota watu wote chini msifanikiwe.
There's a force that drags everybody down.
Sasa kitakachokutoa hapa
For what can bring you out of this
ni maisha ya maombi na kuweka Mungu wakati unapoanza project yoyote.
is a prayerful life involving God in every project.
Halo. Mimi wanaambia watu kila siku,
I always tell people this.
siri ya mafanikio yangu ya shule South Africa ni Mungu.
The secret of my success in school was God.
Sio kuwa na akili, sio pesa, maana sikukuwa na pesa.
Not being intelligent, not money because I didn't have it, but putting God first, it really helped.
Lakini ile kuweka Mungu kwanza ilisaidia sana. Nchi ya kigeni kama hii,
A foreign country like this,
kwenye mambo mengi yanatokea,
where a lot of things happen,
watu hawajiheshimii kwenye nchi.
people don't respect themselves in this country.
Hii ndo ni nchi nzuri, ni nchi ya kwanza opportunity,
The first country with opportunities,
lakini nchi ya kwanza pia kuwa na watu wa kuchanganyikiwa akili.
but the first country as well having mentally disabled people.
Unataka kuona watu wa kwanza kuchanganyikiwa akili dunia nzima, njoo US.
If you want to see the first country with confused people, come to the US.
Mimi ofisi yangu iko New York, Manhattan City.
My office is in New York.
Ile fellowship ambayo imenileta, ofisi yangu iko New York.
The fellowship that brought me here, its headquarters in New York.
Ukitaka uone watu wa akili zimechanganyikiwa, yani siona akili ya mtu inaendaga hivi. Watu wa New York wengi akili zinaenda hivi.
Most people in New York, their brains are working backward.
Sasa kama unataka watoto wako wajiretrouve mwi nchi, uwe mtu wa kuweka maombi na Mungu kwanza.
So, if you want your kids to find themselves in this country, be a prayerful person and put God first.
Sema amen.
Say amen.
Kitu cha pili, cha tatu, kitu cha tatu.
The second thing, third thing, sorry.
Kwa hiyo cha pili nilisema tafuta mwongozo wa Mungu na mweke Mungu katika kila jambo unataka kulifanya hapa US.
The second thing I said, put God first and involve Him in everything you do here in the US.
Kitu cha tatu, kuwa na ndoto na weka mipango na mikakati ambayo inaweza ikakuendeleza hapa US.
And the third thing is,
Kuwa na ndoto, weka mikakati na mipango
have a dream, have a procedures and plans to move on.
ya kuendelea. Yusufu alikuwa na ndoto ya maisha.
Joseph had a dream of life.
Vijana hapa ndo nataka msikilize vizuri.
I want the youth to listen to me carefully.
Ndoto ni nini katika maisha?
What is a dream in life?
Ndoto ni kutamani kuwa mtu mkubwa kesho.
A dream is desiring to be a great person tomorrow.
Ndoto ni kitu gani katika maisha?
What is a dream in life?
Ndoto ni kutamani kuwa kukamilisha vitu vikubwa kesho.
A dream is desiring to accomplish great things in the future.
Unaona hakuna hasara katika maisha ya kijana mzazi, hata mzazi kuishi hauna maono ya familia.
You see,
Mzazi hana maono.
if you live without a vision in a family,
Mko mnaishiishi tu.
if you just live recklessly, 5 years, 5 kids, 7 kids, 10 kids,
Watoto watano, watoto saba, watoto 10, hamkaagi hata chini. Sasa sisi tumeshazaa watoto wengi, hivyo watoto tunataka wawe akina nani katika maisha?
as a parent, you don't sit down and ask yourself, what do we want these kids to be in the future?
Halo, ndugu zangu, mnanisikia?
Are you listening?
Maisha ya kuishiishi tu, siku kuja siku nenda, huu twende twende,
Living recklessly
bila kujua mipango fulani ya maisha, hamtenda sehemu.
without knowing certain plans of life, there's nowhere you will go.
Umbali utakaoenda katika maisha
The far that you can go in life
utakuwa determine na kapasite ya ndoto za maisha ulizonazo.
will be determined by the capacity of dreams you have.
Ndoto ni kitu ambacho hautakiona leo, ni kitu unataka kuwa kesho.
A dream is not something you see today, it's something you see in the future.
Ulikuwa naomba Mungu ukie US, huko sasa US.
You pray to God to come to the US. Now you are here.
Sasa hapa US kitu gani kingine unataka?
Now, here in the US, what else do you want?
Hautakiwi kurizika na hiyo maisha unayoyaishi.
You are not supposed to be satisfied with the life you have.
Uwe na ndoto zaidi za kukua zaidi ya pale ulipo.
Dream about being Wanting, having more.
Kama uko kwenye nyumba ya kupanga, uwe na ndoto ya kununua nyumba yako. Sema amina.
If you live in a rented house, pray to God to have your own.
Ngoja kwa nitoe bomu hapa.
Let me give this point.
Hivi mwenzako alichukua nyumba ya mkopo ya 1500 kwa mwezi.
Somebody took a loan to buy a house, 150,000.
Nyumba ya mortgage. Musikilize mfano utawasaidia.
Listen to this example.
Wewe umepanga nyumba ya kulipa 1500 kwa mwezi.
You rented a house to pay 1,500.
Huyu yeye tuseme hivi, wewe ndo Joshua
Example, you are Joshua,
na huyu hapa ni Ekiabu.
and this is Ekiabo.
Joshua yeye yuko naishi kwenye nyumba ya kupanga, analipa dola 1500.
Joshua lives in a rented house paying 1,500 monthly.
Mie naishi ku nyumba yangu nilinunua ya mkopo, nalipa 1500.
I live in my own house that I bought on a loan.
Baada ya miaka 20 mimi ile nyumba itakuwa yangu.
After 20 years, that house will be mine.
Yeye baada ya miaka 20 ile nyumba itakuwa bado ni ya mtu mwingine.
As for Joshua, that house after 20 years will be somebody else's.
Niulize sasa swali, kati ya watu wawili nani mwenye yuko na akili?
Ask me now, between these two people, who is intelligent?
Eh? Ni yule mwenye alichukua nyumba ya mkopo analipa 1500 na prefenta nyumba itakuwa yake.
Mortgage.
Huyu yeye analipa 1500 kila mwezi na nyumba itakuwa yake.
Is the person who bought the house on a loan, paying 1,500 monthly.
Bale wengi wanasema oh, ukinunua nyumba hapa utakuwa unatengeneza kila kitu wewe mwenyewe. Akili ya kipumbavu.
Some people say if you buy a house here, you'll be in charge of your own repairs.
Mchungaji leo umeamua kututukana leo. Sio mimi, Biblia inasema mtu ambaye anajua ukweli na ufanyie kazi, Biblia inaita huyu mtu mpumbavu.
The Bible says, if you know something is true and you don't work on that, the Bible calls that person stupid.
Halo?
Ai.
Muwe na mipango. Wewe ulikuja hapa US, ulihamia hapa na familia yako yote kuja kuishi hapa.
You migrated here to the US with your family to come and live here.
Wewe na mume wako na watoto wenu wote Mungu amewaleta hapa.
You and your whole family, God brought you here.
Ndio kwenye mumewekea kuishi maisha yenu yote hapa.
This is where you came to live your whole life.
Tuulizane kwanza, hivi kuko mwenyewe alikuja hapa na apply ya kusema atarudia tena kule kwenda kuishi kule na familia?
Is there somebody who came here saying
Beko wako bakikubwa.
Sasa kinachonishangaza cha ajabu mtu mwenyewe alikuja hapa na mke wake baki kuishi hapa
that I'll go back? What surprises me is somebody who came with their wife to come and live here.
Pesa zote za miaka miwili ya kwanza anatuma wamjengee nyumba Baraka. Na yeye kwa hapa.
All the money they receive in 2 years, they send it back home to build their house.
Pastor, unaanza kwenda kubaya, please usiende kule. Ngoja nitaenda hapo, nitarudia baadaye.
I'll go there. I'll be there.
Wewe uko hapa na familia yako yote, mko mnaishi kwa nyumba ya kupanga. Cha kwanza ukakusanya $50,000 wakajenga nyumba Baraka.
You are here.
Ile nyumba mwenyewe anaishi hapo sasa ni shangazi yako na oncle yako, mpaka wanaanza kutaka kuuana. Kwa nini yeye ndio anakaa tu nyumba yako na mimi siko mtoto wa ndugu yako? Na wewe hapo uko naishi nyumba ya kupanga. Eske ni akili?
Sema baba, sema.
Na hiyo mwishafanya makosa, lakini huu ni wakati wa kujikorije. Sema amina.
Amena.
Hii message inamaanisha kuwa wakala wa mabadiliko hapa US.
Bakikubwa hao wanafanya.
This message says being an agent of change in the US.
Sema amina.
Amen.
Naona vitu vimeanza kuingia, msinichukie jamani. Wewe wekeni malengo.
So have goals.
Wewe na mme wako mwe na malengo ya kujipanga hapa. Mko na watoto watano. Kwa nini mwe mnatumatuma pesa zote nyumbani? Eske mko mnawaza avenir ya watoto hapa US?
You and your spouses, you're supposed to have plans.
Sema amina. Mwambie jirani yako leo tutaambiwa vitu leo.
Tell your neighbor, we are going to tell stuff.
Please mfunge kwanza milango watu wasianze kuchomoka kule.
Please close the doors.
Sema amina.
Amen.
Kitu cha tatu, cha nne,
And the first thing,
unataka kuwa wakala wa mabadiliko katika nchi ya kigeni.
if you want to be an agent of change in a foreign country, we already spoke about three things.
Tulishaongea vitu vitatu: tambua changamoto, tamaa, tafuta mwongozo wa Mungu na weka Mungu kwanza.
Know the challenges, seek God's guidance,
Cha tatu tukasema kuwa na ndoto, na cha nne fanya mambo kwa ubora, uaminifu na kwa bidii zaidi.
have a dream, and the first thing, do things to the best you can with
Kwa ubora.
to the best level you can.
Okay. Be diligent,
Okay. Kuwa uwe mkweli
be honest and work with integrity.
na ufanye kazi kwa uaminifu.
Ngoja niwaambie kitu fulani. Kitakachokufungulia milango kwenye nchi ya kigeni ni ubora ambao unafanya kazi pale ambapo umeajiriwa.
What will open the doors for you in a foreign country is How you do things to the best level.
Kilichofanya Potifa aachie kila kitu kwenye mikono ya nani ya Yusufu ilikuwa ni uaminifu, ubora na utendaji bora wake wa kazi.
What made Potiphar to leave everything to Joseph was his integrity and the way he handled things.
Pale ambapo unafanyia kazi,
At your workplace.
eske bosi wako wakati anataka kupunguza watu, ngoja msipomfuate hivi vitu vitakusaidia. Kinachofanyaga mtu aachi aseme bwana, kampuni yetu inapitia matatizo, inabidi tupunguze wafanyakazi. Wakati wanadiskite jinsi ya kupunguza wafanyakazi, wanaanziaga wale wafanyakazi wazembe wazembe kazini.
Do you know that when a company is downsizing,
Alo, kama wewe ndio unafikaka kila siku unachelewa kufika kukazi, kila siku unafika na retard, bosi wakati anataka kupunguza watu anasemaka tuanzie, kuna yule mwenyewe anafika fikaka nyuma, ule ndo wa kwanza kutoa kulist ule.
when the company is downsizing, they start with those who come late.
Sema amina. And then wa pili wanatafuta mtu gani? Kuna mtu ambaye yeye pale kumeza kwenye unafanyaka kazi Haukwaki nafanya kazi kwa ubora. Kila bosi akija kuangalia anaona kama kazi yako inakuwa ni kuosha nani vyombo, unakuta mafuta iko kwenye vyombo. Sasa huyu alifanya usafi gani? Wakati anataka kupunguza watu fulani, ule Joshua afanyage usafi vizuri, ule toa kwenye list.
So they look for those who are not doing things to the best level.
Biblia inasema chochote mkono wako umepata kufanya, kifanye kwa moyo wako wote.
The Bible says, whatever your hand touches, do it with all your heart.
Uaminifu wa kazi unaanzia nyumbani.
Faithfulness at work starts from home.
Kama wewe ni dada unaishi na wazazi nyumbani,
If you live with your parents,
hausaidiaki mama yako kuosha vyombo au kupika ndani ya nyumba,
you don't help your parents to do the dishes or cook.
au akikutuma uende upike au ufanye usafi, unafanya usafi nusu nusu.
Or when they send you to clean, you do it halfway.
Wakati wote ni kwenye vyumba vyenu tu na masimu yenu tu.
All the time you are in your phone, in your rooms with your phones.
Hii ni ukosefu wa uaminifu kuanza nyumbani.
This is the lack of integrity from home.
Wakati hata unaenda kazini utakuwa msumbufu kwa bosi wako.
Because even if you go to work, you be stubborn to your boss.
Na wakati pia unaolewa utabeba hii tabia, mume wako atakuwa anakuambia vitu hautakuwa nasikilia.
And once you get married, trouble your husband.
Sema amina. Sema amina. Kama wewe ni garçon, uko petit garçon,
If you are a young man,
nyumbani uko kina tumwa,
when they send you on errands, you don't go.
mule ndani wewe ushakuwa bosi.
You are already a boss in your house.
Alo, wewe munyumba, yani badada yako ndo mafaka kila kitu. Ah, siko na badada mami.
In your house, your sisters does everything.
Mimi nisafishe nyumba mimi.
How can I clean a house as a man?
Garçon wa hivi kunyumba hata akioa atakuwa mchafu.
Such type of a man.
Alo,
Hello.
wewe ushevile yako tu ni mfano, uishaanza kuita wazazi majina, this African parent man, this African parent man. Umeshabadilisha na Kiingereza.
You even change your accent, the way you're speaking.
Eski unajua ni hapa ba African parent ndio walikuleta huku kama sakoshi. Wewe ulikuja kama sakoshi huku wewe.
Do you know that it's these African parents who brought you here?
Uishaanza kuwa na Kiingereza ya yulu hivi.
Now you can speak English.
Bajeni mtulizane, ambia rafiki yako mtulizane.
Tell your friends, tell your youth friend to chill down.
Amen. Uaminifu unaanzia nyumbani.
Integrity starts from home.
Na wazazi msiache watoto wenu muluka ya kusema bana ba ono tabikyo oma mpumbavu.
And parents, don't neglect your kids, saying that kids in America are not to be touched.
Mpumbavu. Acha kulea watoto wako kama watoto wa mwi inchi utaharibikiwa.
Stop raising them and like the kids of the US.
Biblia inasema mlee mtoto katika njia azipasavyo kulelewa ili akija kukomaa asiwe msumbufu kwa watu.
The Bible says, raise a child in the way that is supposed to be, so that when they grow old, they don't live that way.
Abwana ila Amerika yenu bwana bana tabikyo oma uli mpumbavu.
You can say that this is America and we don't beat kids here.
Ngoja ni wazazi, samahani msijisikie vibaya.
I want parents not to feel bad about this.
Hapa ni mafundisho ya kusahihisha vitu ambavyo sio vizuri.
These are the teaching to correct things that are not good.
Ngoja niwaambie vitu ambavyo mtoto anafundishwa nyumbani.
Let me tell you that some things that a child can be taught at home.
Nyumbani ndo mtoto anafundishwa jinsi ya kusema asante akipewa za kitu.
They can be taught how to say thank you once they're given something.
Nyumbani ndo mtoto anafundishwa jinsi ya kusema nisamee, nimekosa.
They can apologize from home.
Nyumbani ndo mtoto anafundishwa kuwa na discipline ya kuheshimia watu wakubwa.
They can be taught discipline to respect elders.
Kwa masomo anafundishwa histoire, geography Na Francais na Kiingereza.
At school, they are taught history, geography, mathematics, and so on.
Kwa hiyo wewe ukashindwa kutengeneza misingi ya discipline ya watoto yako,
So, if you fail to build the foundations of discipline in your kids, that kids in the US are not to be touched.
kwamba watoto Marekani hawaguswaki, ndio maana wakianza kufanya vitu wewe mwenyewe utaona sasa uko mbele ya safari.
So when they start doing things in the way that you don't want, then you realize you've made a big mistake.
Sema amina. Uaminifu pia ni katika mahusiano ya baba na mama ndani ya nyumba.
Faithfulness is also among the relationship between a father and a mother in the house.
Kwa sababu nyewe wawili ambao ni wazazi wa hao watoto, je, nyewe wawili kwanza mko waaminifu wenyewe wenyewe?
Because as parents, are you too faithful? Do you guys have integrity?
Kwa sababu maji yanashuka juu kuenda chini, hayatokaki chini kwenda juu.
Because water comes from the top going down.
Kama baba na mama nyewe wawili mnakosa uaminifu hata kwenye mambo ya pesa, ile pepo ya ukosefu wa uaminifu kati yenu inaangukia pia hadi kwa watoto.
Because if parents, if you don't have faithfulness, that spirit of unfaithfulness will go into your kids as well.
Halo? Kuna wakati wengine wazazi unajiuliza, huyu mtoto tabia ametoa wapi? Jaribu kujifanyia kwanza wewe mwenyewe uchunguzi.
You might ask yourself, where did my child get this kind of behavior? Ask yourself, maybe he did that before.
Sema amina. Sema amina. Ubora katika kazi inamaanisha pia kutunza fursa. Ukipata kazi ikamate na mikono miwili.
What I mean is, once you get an opportunity to work, hold that opportunity tight.
Hii maisha ya mwezi jana uko kazi fulani, huu mwezi uko kazi nyingine, mwezi kesho uko na kazi nyingine. Hauwezi ukajipanga kila mwezi unabadilisha kazi, utajipanga hiki pesa.
You can't organize yourself economically if you keep on moving in different places of work.
Nawezaje kuwa wakala wa mabadiliko hapa US?
How can I be an agent of change in the US?
Uwe mtu ambaye unapenda kuchapa kazi, na wakati unafanya kazi, fanya kazi kwa ubora zaidi.
Be a hardworking person and do it diligently.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi mnabarikiwa mpaka hapo?
How many have been blessed until then?
Kitu cha tano.
The fifth thing.
Amen. Napenda hicho kitu cha tano hichi.
I like the fifth.
Kabla sijaenda kwenye kitu cha tano, nitaka kusema hivi, uaminifu wa Yusufu ndio ulimfungulia milango wakati anapelekwa gerezani kwa kesi ya uongo. Ule uaminifu ulimsimamia, Mungu akawa naye kwa sababu ya uaminifu.
Joseph's faithfulness helped him.
God always stand with the faithful people.
Mungu anasimama na waaminifu siku zote.
Mungu aachiagi mtu mwaminifu angamie.
He doesn't leave his faithful servant to.
Ngoja niwape tu mifano miwili ya watu ambao walisimama na uaminifu mbele ya Mungu na Mungu akawaonekania.
Let me give you two examples.
Danieli alikuwa anafanya kazi sehemu ambayo watu wa ile nchi, kama jinsi wewe unapofanya kazi na Wamarekani, wakuchukie pale kazini kwa sababu ya ubora ambao unaufanya kazi. Danieli wakamchukia.
Daniel was hated because how he was doing things at a better level.
Muone jinsi ubora katika kazi yako ya mikono. Mungu akikubariki na kazi, ndugu yangu, usilete mchezo kazini. Usiwe na tania kazi.
When God blesses you with a work, don't joke with it.
Mungu mnasikia? Msiwe mnatania kazi. Mungu akikubariki na kazi, fanya kazi kwa viwango vya ubora zaidi.
When God blesses you with a work, do it diligently.
Wakati wanakuja kumwambia mfalme kuhusu ripoti za Daniel, mfalme alikuwa anajua mkono wa Daniel.
When they reported Daniel to the king, he didn't believe them.
Alikuwa haamini kama Daniel kweli anaweza akafanya vile vitu walikuwa wanamtokea.
He didn't believe that. He didn't believe the accusation laid against Daniel.
Na wakati wanamtegea mtego
And when they laid a trap for him,
kwamba asiabudu, asiombe Mungu wake, Danieli kwa sababu alikuwa anaamini katika Mungu wake, alienda kufungua madirisha, nitaomba sasa wasiwasi wanione.
for him not to pray to his God, because he believed in his God, he opened his windows for them to hear the prayers.
Muone jinsi ubora na uaminifu katika maisha huwa vinatetea mtu.
You see how integrity.
Danieli alitupwa kwenye shimo la simba.
He was thrown into the lion's den.
Hello. Kwa mara ya kwanza simba zinasema na sisi tuko kwenye mfungo wa maombi, hatutakula mtu leo.
For the first time, the lion said, we are also fasting. We are not going to harm anyone.
Simba zilikatala kula mtu mwaminifu mbele ya Mungu. Zikasema huyu mliyetupa umwe, tunakulaka wengine wote lakini huyu hatutakula.
The lions refused to devour a servant of God.
Kwa mara ya kwanza simba zinasema tuko mushene ya 21 jours na sisi hatutakula mtu wa Mungu.
They said that we are fasting for 21 days. We are not going to eat.
Inamaanisha Mungu huwa anasimama na uaminifu katika hali yoyote.
It means God stands with the faithfulness in every situation.
Haijalishi ni shimo gani watakutupa lenye simba. Kama wewe ni mtu mwaminifu mbele ya Mungu, simba zitakugusa.
It doesn't matter what the pit. If you are faithful to God, the lions will not touch you.
Ndio maana kama wewe ni mtu ambaye umeokoka vya ukweli na misingi yako ya Ukristo iko vizuri ndani ya Kristo, hauwezi ukasema niko naogopa wachawi. Wachawi hawawezagi mtu aliyesimama katika maisha ya kiroho vilivyo.
So, if you are truly saved, you can't say that you are scared of the witches.
Umeokoka?
You are saved.
Unasema hao wachawi. Kuna ndugu yangu mmoja sitasema jina, kila nikienda kumtembelea anakuambia,
There's one of my brothers, each time I visit them,
na mimi vitu huwa anaongea mimi sikuwa navisikia.
he said, the things I say, I don't hear them.
Yaani tukikutana tu ananiambia hivi, ndugu yangu sijui huko New York, Columbus kwenye uko nakaa kwa hapa pengine, yani wale wachawi wote ambao unajuaga wako huku, yani hatulalagi tena. Ndio nikamuuliza, haulalagi unafanya nini usiku nzima?
He said that all the witches are here in my neighborhood. I asked him, what do you do?
Baadaye nikamuuliza, wewe unasema umeokoka eh?
I asked him, you say you are saved.
Tena ni mchungaji, bahati mbaya.
He is also a pastor, unfortunately.
Kwa hiyo wewe ni mchungaji lakini wachawi hawakulalishi.
So you are a pastor, but witches are making you to have sleepless nights.
Kwa sababu hapa sijui kama uko mchawi, ulize bachawi.
I don't know if you have any witches here. Ask them.
Bana kwa wanaogopa watu waliookoka vya ukweli, wanakuwa wanaogopa.
They fear those who are truly saved.
Alo, mkipata chance ya kukutana na wachawi
If you have a chance to meet the witches,
mwe mnawauliza jinsi wanakuwa wanakimbia watu waliookoka vya ukweli.
ask them how they flee from those who are truly saved.
Haleluya.
Amen.
Shadrach, Meshach na Abednego ni watu ambao waliamini katika Mungu wao.
The three Hebrew boys believed their God.
Mfalme, unajua namna mfalme alivyowatishia?
Do you know how the king threatened them?
Aliwatishia kwa kuongeza moto mara 7.
He did that by increasing the fire 7 times.
Sasa tuambiane tu ukweli, sio wote hapa, tusidanganyane.
Now, let's tell each other the truth.
Baweke moto pale, bauongeze 7 fois.
Let there be put fire over there and increase it to the 7th level.
Na bakwambie bwana, hapa sheria ni moja tu, uinamie tu sanamu ya mfalme tusikutupe mule.
And they tell you that for you not to be thrown in that fire, bow down to this statue.
Siku moja nilikuwa namwambia mama yangu
One day I was telling my mother,
hivi, ningekuwa mimi ndo mtoto wako mwile Shadrach, Meshach na Abednego, ungenishauri aje? Ndo niliuliza mama yangu sasa.
if I asked him, if I was one among the Hebrew boys, what will you advise me?
Unasikia kisi mama yangu aliniambia?
Listen to what she said.
Ningekushauri ukimbie tu pale.
I'd advise you to just run away.
Sasa ningeambia, angekimbia wangepiga masasi.
So if I had run, they would shoot at me.
Lakini wakati hawa vijana wanamwambia mfalme, sisi hatutainamia sanamu yako maana tuna Mungu wetu ambaye tunamwabudu.
But when the boys told the king that will not bow down to your statue,
Mungu mbinguni alikuwa anaangalia yale maongezi.
God in heaven was watching that conversation.
Wakati wanawatupa kwenye moto,
When they were thrown into the fire,
Mungu alisema hapa lazima nishuke kwenye ule moto maana jina langu ndo walitaja litaaibika nisiposhuka.
he said, I must come down to this fire because my name was mentioned.
Ndio maana wakati wanatupwa kwenye moto,
That's why when they were thrown into the fire,
Nebukadneza mfalme alisema, mbona mlitupa watu watatu lakini naona mtu wa nne, ni kama wako wanne wanne.
the king said, you threw in the fire 3 people, but now I see 4 people. How come?
Kwa sababu Yesu Kristo na Mungu mwenyewe alishuka kwenye moto.
Because Jesus Christ and God himself came in the fire.
Maana wale wanaoamini katika Mungu wao hawakuwa kinaguswa na moto wa aina yoyote.
Those who believe their God are not touched by any fires.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Uaminifu na ubora katika kazi huwa unatetea mtu, Mungu huwa anasimama na watu.
Faithfulness, hey. Okay,
Diligent integrity and faithfulness in what you do will make God to come in your situation when you are faced with challenges.
uaminifu vitafanya Mungu akuingilie katika shida zako, akutatulie.
Mtu mmoja aseme amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Mtu mmoja aseme amen. Mungu huwa haachii watakatifu ambao wanamwamini katika njia za haki na kweli waangamizwe na changamoto.
God does not let his saint
Hii mambo yote unasema wameniloga, wameniloga. Ndugu yangu, hujui Yesu Kristo vizuri.
all this saying that I've been bewitched, you don't know what you believe.
Sisemi kwamba hakutakuwa na majaribu katika dunia. Maana Biblia inasema hivi, katika dunia hii mtakuwa na jaribu nyingi.
Because the Bible says in this world there will be a lot of temptations.
Lakini mjue mimi Bwana Mungu wenu nitakuwa na nyie katika hizo tatizo.
But know that I, your God, will be with you through all your problems.
Zaburi 34
Psalms chapter 34,
inasema wenye haki wanaweza wakaanguka,
he says the righteousness may fall, but God will raise them up again.
lakini Mungu atawainua tena. Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Kesho ni hii, pale ambapo unafanyia kazi,
The question is, at your place of work,
bosi wako anaweza akasema ni mfanyakazi mwaminifu.
can your boss testify that you are a faithful worker?
Wakati Yusufu mke wa Potifa anamwambia uje utembee na mimi,
When Joseph was tempted by Potiphar's wife,
Yusufu alimwambia mke wa Potifa,
Joseph told Potiphar's wife, follow this.
naomba mfuate kitu nataka kuongea. Yusufu alimwambia mke wa Potifa hivi,
He told Potiphar's wife this:
mme wako amenisaidia sana, kama leo niko hivi nilivyo
your husband helped me a lot.
ni kwa sababu ya mme wako.
I am the way I am because of your husband.
Inaweza ikawaje mtu aliyenisaidia mpaka kufikia hivi nilivyokuwa amebadilisha maisha yangu yote,
How can I do this to somebody who helped me to this level for me to have an affair with his wife?
nitembee na mke wake? Kama hakuna mwenye iko naona,
If nobody is seeing this, God in heaven is watching this.
Mungu wa mbinguni iko naona. Ule uaminifu ambao Yusufu alionyesha kwenye hii situation ya mwanamke anamtaka,
The integrity that Joseph showed to this situation, he flew away.
akakimbia, ndio ilimsababisha wakati anaenda gerezani.
That's what caused him when he went to prison.
Biblia inasema Mungu alikuwa naye kwenye ile gereza na alikuwa mfungwa wa kufanikiwa.
The Bible said God was with him in prison and he was a successful prisoner.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anasimama na waaminifu katika hali yao yote ile.
Why? Because God stands with the faithful in all their situations.
Sema amina.
Say amen.
Unataka Wamarekani wafukuze Wamarekani wenzao wakupe wewe nafasi, uwe mwaminifu katika kazi.
If you want the Americans to chase away their fellow Americans and leave you, you have to be faithful at your workplace.
Mtu mmoja asema amen.
Somebody say amen.
Kitu cha tano nakipenda sana.
I love the fifth thing.
Wangapi mmeshabarikiwa mpaka kufikia hapo?
How many are blessed until then?
Kitu cha tano ni kutafuta amani na watu wote, kwa sababu Mungu katika harakati za kukubariki anatumikisha watu.
The fifth thing is make sure that you are in peace with everybody, because for God to bless you, He goes through people.
Waebrania 12 mstari wa 14, Waebrania 12:14 nasema tafuteni amani na watu wote na utakatifu, ambaye hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao.
If you read Hebrews chapter 12 verses 14, it talks about that.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, jitahidi kuishi na amani sehemu ambayo unaishi, uishi kwa amani na watu.
My dear, make sure that you live in peace with everybody.
Jenga mahusiano mazuri na watu, maana Mungu anatumikisha watu.
Build good relationships with people, because God uses people.
Wengi wetu leo kama hatuendi sehemu
Most of us today, if you don't progress,
ni kwa sababu ya fujo, maisha ya fujo. Kila sehemu ambayo unaishi hupaki naelewana na watu.
it's because of quarrels. Everywhere you live, you are not at peace with anybody.
Hata kanisani hauelewani na watu.
Even in church, you are not on good terms with people.
Kuna watu wako hapa hawasemeshana hata kusemeshana.
There are some people who don't speak to each other here.
Mtu yeyote mwenye anakuja kanisani na anachukia baadhi ya watu, wewe sio Mkristo, urudi tu nyumbani, wewe unaenda kulala.
If you come to church and you have a grudge in your heart, just go back home. You are not coming to do anything.
Sema amen.
Say amen.
Ngoja niongee kitu hapa, nataka kutoa bomu hapa.
Let me say something here.
Tabia yenyewe watu tuko Marekani tumeshajenga, sijui ni ushamba, sijui ni kitu gani.
The type of behavior that the refugees have built, I don't know if it's primitivity.
Ni kweli kabisa ndugu zetu wanatusumbua sana na simu za kutuomba pesa.
It's true that our relatives back home are asking us for money once.
Lakini mtu ambaye ameokoka, ambaye ana roho wa Mungu, kuna namna ambavyo unajibia watu kwenye simu.
But a person who is truly saved, there is a certain way that you respond to people on phone calls.
Wengi wetu watu mnapigiwa simu naangalia hivi, hata kama uko busy, wengi wetu tumeshazingizia makazi eti uko busy muda wote, unapigiwa simu hauwezi hata ukapokea simu ya mtu. Hiyo ni hali moja ya ovyo sana na upumbavu.
There's this situation that when you are called by someone from home, you ignore their calls.
Ndio, kama mtu yuko kazini inaeleweka.
It can be understood if you are at work.
Lakini wengi wetu tumekuwa wasumbufu, we have become very undisciplined that kwa sababu ngoja niulize swali, hivi wewe kama unamuita mtu apokee simu zako, huwa unajisikiaje?
How do you feel when you call someone and they don't respond?
Kama huna pesa, siambie mtu kwa wakati huu sina pesa.
If you don't have the money, just tell them, at this time, I don't have it.
Wengi wenu nyie ndo mnaharibisha watu kule nyumbani.
Some of you are the ones who are ruining people back home.
Amkwaki mnajua kusema sina, unaahidi tu.
You don't know how to say, I don't have. You just make a promise.
Sasa wakianza kukupigia simu unaanza kukwepa kupokea simu.
Now, when they started making follow-up calls, you started ignoring them.
Na wengine mmeamua tu kuwa watu wabaya, roho mbaya, hamtaki kusaidiana.
And others have decided to have to be cruel, not to help people.
Halo? Na wao wako na jeto watakuya, na wao wako na jeto watakuya.
They are also on their way coming here.
Halo? Wengi wetu tunasaidia watu mpaka pale ukisikia alikufa ndio natuma sasa mi dolari ya wanunue sanduku.
Most of us help people once they are dead for the coffin to be bought.
Hii ni roho gani? Halo? Leo tutawekana sawa, mwambie jirani yako lazima tuwekane sawa.
We must set things straight.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina. Jenga mahusiano mazuri na watu, maana Mungu anatumikisha watu.
Build good relationships with people because God uses people.
Amen.
Amen.
Kazini jenga mahusiano mazuri na bosi wako.
At your workplace, build good relationship with your boss.
Hii mambo ya kwa sababu supervisor ni mubembe hauwezi ukamsikiliza, ni upumbavu wa hali ya juu.
This mentality that because a supervisor is from my tribe, I can't respect them, this is stupidity.
Tuanze kuondokana na hizi tabia za kishamba na upumbavu, eti kwa sababu supervisor ni ndugu yako hauwezi tena ukamsikiliza.
Let's get rid of this mentality that because a supervisor,
Biblia, niko natumia neno upumbavu kwa sababu Biblia inasema, inaita mtu ambaye anajua cha kufanya na akifanyi mpumbavu.
I'm using the word stupid because the Bible says someone who knows something is true and they don't do it, that person is stupid.
Biblia inasema enyi wafanyakazi waheshimuni wa bosi wenu wa kimwili.
The Bible says, servant, respect your Lord, your physical Lord.
Wewe pale kazini, kazi yako kila mkiwa kubreak ni kuwa na mnasengenya tu mabosi wako. Kile nacho kione, Kwanza akio yake hata kugusa kompyuta kile kipumbavu sana kile kibaki kione kisuruali kule.
At your workplace, when you are on a break, you gossip about your boss.
Sasa shetani naye hata muingilia kufukuze kazi ya yeye wakati anapata occasion.
Now, how can the devil not go through your supervisor for them to fire you?
Ngoja niwaambie kitu fulani hapa kitawasaidia. Hiki hapa.
Let me say this, it will help you.
Kama wewe uko unatumika kwa kompyuta na bosi wako hayaki kompyuta,
If you are working on a computer and your boss doesn't understand it,
Shukuru Mungu bosi wako hajui kufanya kompyuta, maana ndio maana ulipewa ile kazi.
thank God because for your boss not knowing how to operate your computer.
Angekuwa anajua kutumikisha kompyuta asingekupa hiyo kazi.
If they had known, they wouldn't have handed that job to you.
Bosi wangu anakuwaka mpumbavu ayuaki baadhi ya makazi. Shukuru Mungu bosi wako kwa mpumbavu, ndio maana alikuangaje, maana angekuwa anajua kuifanya asingekupa ile kazi.
That my boss is stupid for not knowing how to use a computer. You should be grateful for that.
Mtu mmoja asema amina.
Somebody say amen.
Kwa ile kazi mimi ndo nafanyaka kila kitu. Shukuru Mungu wewe ndo unafanyaka kila kitu, ndio maana wanakulipa hela ya mzuri kuliko watu wengine.
Thank God if you do almost everything at your workplace.
Ndugu zangu, kama mnataka kuendelea kwenye nchi, inabidi ujiwekee discipline katika kila kitu. Kule kazini usiwe kwenye makundi ya kuongeongea watu vibaya.
At your workplace,
Wakati tu, maana ngoja niwaambie, kuna watu kazini kazi yao anakia kusikiliza venye unasema. Yes, yuko natafuta ajipendekeze kwa bosi. Kazi yake yeye ni kumpelekea bosi watu wote wenyewe wakawa wanamwongea vibaya. Sasa na wewe ukisema yeye atakuya hivi.
they
Eba, kile kibosi chetu hii siku mimi nakiona kiko kipumbavu kile bwana kile. Na wanasema mimi yani mimi ule sipendaki hata kumuona. Huyu anaenda kwa ule bosi. Hivi unajua fulani fulani akupendake. Fulani kweli anipendake. Wakati ule bosi iko na ukazi wa kufukuza watu, wa kwanza kuanzia ni wewe, toka. Sema amina. Sema amina. Mungu mnapenda hii mafundisho. Inawabariki. Mumekuwa mu nchi ya kazi, penda kazi na heshimu kazi yako. Usiende pale na kinywa wazi. Sema amina.
make sure you respect your job.
Sema amen. Hizi ndio siri za kuendelea kwenye nchi za kigeni.
Amen. These are the secrets to progress in a foreign country.
Na kitu cha mwisho tunapomalizia,
And the final thing as we conclude,
na nitaruhusu swali kama tatu hivi nne.
I will leave a chance for 3 to 4 questions.
Sema amen.
Say amen.
Kitu cha sita.
The sixth thing,
Avant niende kitu cha sita, nilikuwa nataka kusema hivi.
I wanted to say this before I proceed.
Kwa sababu ya kutafuta amani na watu,
For the sake of seeking peace with everybody,
mtu ambaye alimuintroduce Yusufu kwa nani, kwa Farao,
the person who introduced Joseph to Pharaoh
ni mtu ambaye alikuwa wanaelewana naye muprizo.
was someone who they understood each other in prison.
Yusufu aliinterprete ndoto ya mtu mwa muprizo mwenyewe alikuwa wanaelewana naye.
Joseph interpreted a dream to somebody in prison.
Na akamwambia bwana, siku utatoka usinisahau.
And he told this person, once you get out, don't forget about me.
Ndugu zangu, mjifunze kujenga mahusiano mazuri na watu, kwa sababu hauwezi ukajua nani atakusaidia kesho.
My brothers, let's learn to seek peace with everybody.
Usidharau mtu leo kwa sababu ya situation yake.
Don't despise someone today because of their situation.
Kesho haujui nani anaweza akakusaidia.
You don't know who can help you tomorrow.
Kuko ndugu zako wengi ambao wako bado kambini, wewe unawaza labda wao ni wapumbavu hawana akili.
They are your relatives back home in the refugee camps, and you think they are not mentally fit.
Mie niko busy sana, niko docteur, niko professor na niko na makazi ya mingi nafanya ma consultants, nafanya vitu vya mingi.
I have a lot of work to do.
Mtu yeyote mwenye kuwa na namba zangu hapa awaambie nikipigiwa simu napokea.
Everybody who has my phone number here knows, once they call me, I pick up.
Na kwa najibu simu.
I respond to my calls.
Nikiwaambia salary niko nalipo kwa ile kazi ya New York, mutapata bazimu hapa.
If I tell you the kind of salary I'm being paid in New York,
Na niko napokea simu za watu.
and I receive people's calls,
Naita watu wakinitumia message.
I call people when they send me messages.
Niko busy ndugu zangu.
I'm quite busy.
Lakini wewe uishachukulia wewe ndio uko busy kuliko hata Mungu.
But you see yourself as busier than God.
Imagine wewe ungekuwa Mungu, parce que Mungu anaitwa na kila mtu dunia nzima kwa maombi.
Imagine if you are God, because God is called by everybody worldwide.
Ndugu zangu, tujishushe, hiyo hali haitatupeleka sehemu, tujishushe.
Let's bring ourselves down.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kila ukiona simu hivi unaweka tu simu chini.
Every time you see a phone call, you just drop it.
Hiyo pepo tunaikemea katika jina la Yesu.
We rebuke that spirit in the name of Jesus.
Yusufu mtu mwenye alikuwa na amani naye mu prison ndo alisema ninajua kijana moya mwenye anaweza kasaidia kuinterprete hii dream ya mtu.
The post,
Mungu atatumikisha mtu moya kukuintroduire kwa bosi fulani. Uwe na amani ya watu.
make sure you are at peace with everybody.
Sema amen.
Amen.
Makazi yote ya hapa mnaendaka kwa mtu fulani wananisaidia ku apply kazi. Unaendaka kwa mtu eh?
All the work you apply, you go to somebody to help you do an application.
Sasa imagine hivyo babiana wote banatutafutiana kama kazi hapa auelanaka tena nabo.
Now, imagine if you don't talk to anybody who help you application process.
Ausemeshanaki nabo wote. Nani atakusaidia kutafuta kazi? Halo? Bali kutafutia tu kazi siku moja ukapata kazi ya mzuri kuliko mwenyewe alikutafutia kazi, unaanza kumdharau.
They help you get a job, and once now you have a job better than them, you despise them.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Kitu cha sita tunapomalizia,
The sixth thing as we conclude,
acha kujihusisha na tabia mbaya mbaya hapa US kama unataka kwenda mbali.
stop involving yourself in useless behaviors here in the U.S. if you want to go far.
Yusufu alipokuwa Egypt akujiingiza kwenye mambo ya kipumbavu pumbavu.
When Joseph was in Egypt, he didn't involve himself in criminal activities.
Kama njia ya kufanikiwa katika nchi ya kigeni ni kuheshimia kwanza sheria za hiyo nchi.
The first way to succeed in a foreign country is to respect the rules of that country.
Kitu cha sita nimesema acha kujihusisha katika tabia mbaya na kuhusiana na watu wenye tabia mbovu mbovu.
I said stop participating in bad groups and with people with bad morals.
Tabia mbaya ya kwanza hapa US yenyewe nimeshaona ndugu zetu wengi wako na tabia gani? Kuendesha gari umelewa.
The first bad behavior I saw in the U.S. is drinking and driving or driving under the influence.
Uishajua wakikukamata unaendesha gari na umelewa, watanyang'anya license, watakuweka na ni credit history yako wataichafula, wataweka mu system, huyu mtu yuko na crime ya kuendesha na kulewa. Lakini upumbavu ulionao bado unaenda barabara na pombe hivi.
You know, when they catch you driving under the influence, they take your driver license and that goes to your record.
Mpumbavu. Mpumbavu. Biblia inasema hivi, mtu mwenye hekima huwa anaona tatizo kwa mbali na anaikimbia.
The Bible says a wise person sees a problem from far and they escape it.
Mpumbavu huwa anaenda kwenye hiyo njia ambayo tatizo iko nakuja
But a fool face goes the same way that the problem is coming.
na tatizo inamwangamiza.
And the problem eliminates them.
Kitu cha kwanza kwenye nchi ya kigeni, kama unataka kuendelea, zingatia sheria za hiyo nchi.
Concentrate on the procedures and the rules of that country.
Hii nchi Donald Trump,
This country, its president,
ndio maana niko nawaambia nyie mko na fursa ya maisha. Donald Trump iko na fursa sawa sana nyie, iko na green card na uko na green card.
Donald Trump has the same opportunities like you.
Donald Trump iko na citizenship na uko na citizenship. Swali ni hivi, Donald Trump alifanya nini na nini na yeye ni mtoto wa mgeni? Donald Trump babu yake alitoka Ujerumani, labda mjue.
His grandfather was a German, if you don't know.
So Donald Trump origin yake ni Ujerumani.
His originality is Germany.
Kamala Harris mama yake ni Muindia na baba yake naye ni Mkenya.
Kamala Harris, her mother is Indian
Mexican. Baba yake.
and her father is Mexican.
Wote watoto wa wageni.
They are all immigrants.
Leo wameanza kuwa marais.
Today they are becoming presidents.
Na nyie watoto ambao tutazala hapa baada ya 25 muko ba Amerika pia.
And you kids that will give birth here in the U.S., you will be Americans.
Bazazi musikie, bazazi musikie hii.
Parents, listen this.
Hapa South Africa, hapa na ni Marekani.
Here in the U.S.,
Mutribi za kutoka Mkongo.
among the tribes that comes from Congo,
Statistiki inaonyesha
The statistics shows that
tukigroupe bakongomani bote benye biko hapa Amerika,
if you put all the Congolese in groups here in America,
Babembe biko double ya bakongomani wengine bote Babembe.
Bembe's people are double all other Congolese tribes.
Mko mnanisikia?
Are you listening?
Kesho iko hivi sasa.
The question is,
Après 25 watoto wetu wangapi ambao tutaanza kuona wanakuwa masenete, wanaanza kuwa mu parlement, wanaanza kuwa ba president?
after 25 years, how many of our kids will we see running for offices?
Batoto ni kuvala tu mashapo ya kwenda pembeni hivi na viatu ya munene na mapantalo yenyewe ishakuwa kama vile tu gros.
Our kids are just busy buying fashion shoes, clothes, and many things.
Alo? Hakuna mwenye iko na waza na mimi nataka nije nikuwe kama Donald Trump hapa. Hakuna.
Nobody has a vision of wanting to become like Donald Trump.
Bazazi, muko mnawaza nini kuhusu hii generation ya babembe tuko nayo?
Parents, what are you thinking about this generation today?
Njia ni kupeleka watoto kwa masomo. Acha kusukuma watoto waende mkampani.
Take children to school. Stop forcing them in factories.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu njia ya kusababisha watoto wetu waje kuwa watu wakubwa hapa ni kusukuma watoto waende shuleni.
Because what makes our kids to be great here in the US is pushing them to go to school.
Lakini wewe watoto wakimaliza tu nani high school,
But once your kids complete high school,
wewe mwenyewe mzazi ndio unamwambia bana ushakomala ifu howe.
you tell them, oh, you are old, you are supposed to get married.
Sasa hivi hata Mungu amwita mbole na ozeki.
Yes.
Mwenyewe alikuwa anatakiwa kuwekea watoto msingi wa kuendelea, abankuraje baongelee. Mtoto anamaliza tu high school, yeye mwenyewe mzazi ndio anamwambia wenzako waishaanza kupata makuta, uende utafute kazi.
As a parent, you are supposed to encourage your kids to school.
Bazazi nakemea pepo ya kutuma watoto mkampani. Sema amen.
Amen.
Tunataka preventa na kuya New York nakuta mubembe ndo meya wa New York.
We want, after 25 years, if I come to New York, I find a Bembe child as a president.
Sema amina. Kuna kijana mmoja mkongomani alinikuta niko mwile biro yangu ya New York. Na unajua ile biro yangu iko karibu na World Trade Center. Si unajua World Trade Center? Manhattan City. Kuna kijana aliingia mule, sijui nani alimwambia yule kijana ambaye yuko pale mkongomani, akakuja kwenye meza yangu.
There is a certain boy who came to my office. He was a Congolese.
Nikasikia Kiingereza chake tu nikajua ni mkongomani.
Once I heard his accent, I knew he was Congolese.
Aliniuliza tu hivi, aliniuliza, bwana ulifanya fanyaje kuwa hapa?
He asked me, how did you do it to get to this position?
Nilimwambia hilo swali halina jibu ya wakati mmoja sekunde.
I told him that question is not something I can answer in an instant.
Ni matokeo ya miaka 14 university.
It's the outcomes of 14 years.
Miaka 14 kumasomo.
14 years in school.
Kwa hiyo ukitaka kusema kuna wale ambao wanasema nataka niwe kama ule kaka, nataka niwe kama ule kaka.
Some people are saying, oh, I want to be like that person.
Ni vizuri utake kuwa kama mimi.
It's good. It's good for wanting to be like me.
Unajua kwa nini nilianzia?
Do you know where I started?
Nilianza kwanza na kazi ya ulinzi.
I started being a gate man.
Ukitaka kuwa kama mimi uende uwe kwanza mlinzi, uanzie kubulinzi na mimi.
If you want to be like me, be a gate man first.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen. Wazazi tengenezeni msingi wa watoto wenu kuja kuwa watu wakubwa hapa US.
Parents, build the foundations for your kids to be great in this country.
Vyenye uko napanga kuhusu watoto ndio vyenye watakuwa hapa.
The way you plan your life about your kids is what they will be.
Faso uko nalea watoto yako ndio gisi watakuwa hapa.
The way you raise your kids, that's how they will be.
Wazazi wengi wanaona tu leo.
Most parents see just about the present.
Wamalize tu high school waende makazi wataanza kutusaidia kulipa manyumba, ndio vyenye uko naona tu.
Once they complete high school, they go to factories to help us pay the bills.
Hauko naona wakaenda ku university siku moja wanaweza wakaja kuwa Donald Trump wa hapa.
You don't see if they go to the university, they might become Donald Trump.
Haone vile hata. Hello. Sema amina.
Amen.
Mmebarikiwa. Ngoja nisiache kitu cha mwisho, ndio cha mwisho.
Let me not exclude this last thing.
Niendelee? Niwape cha mwisho. Mchungaji, niwape cha mwisho. Cha mwisho.
The last thing.
Amen.
Amen.
Fanyika kuwa baraka kwa watu wengine
Be
na kwa kazi za Mungu.
a blessing to other people and to the work of God.
Fanyika baraka. Mungu akishakubariki na ukitaka uende mbali katika haya maisha, uwe baraka kwa watu wengine.
When God blesses you in this life, make sure you are a blessing to other people as well.
Baraka kwa watu inamaanisha vitu vitatu.
Blessing to people means three things.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
uwe mtu ambao unapenda kusaidia watu wengine hata kwamba walikukosea katika maisha.
be a person who loves helping people, Even if they wronged you in life.
Yusufu ndugu zake walimuuzisha
Joseph's brother sold him
katika malengo ya kutaka kumwangamiza.
in the aim of trying to eliminate him.
Lakini wakati njaa ilikumba ile nchi,
But when hunger came upon that country,
walikimbilia kwenye ndugu yao, sasa ndo aisha kuwa waziri mkuu.
they ran to a country where their brother was a prime minister.
Ndugu yao aliwajua, Yusufu aliwajua.
Joseph knew them.
Yusufu hakusema kwa sababu mliniuzisha, mlitaka kuniua na mimi sitawasaidia.
He didn't say, because you sold me trying to kill me, I'm not going to help you.
Wengi wetu kwa sababu ndugu yako fulani hakuwahi kukusaidia na wewe umelapa, sitamsaidiaka nikifika Etazini.
Most of us swore that because one of my relatives did not help me, I will not help them as well.
Wakala wa mabadiliko akwake na hiyo tabia ya namna hiyo.
An agent of change does not have such behavior.
Kama wewe ndo wakala wa mabadiliko, jitahidi kuwa na roho ya kusaidia watu wengine.
Try to have a heart willing to help.
Watu wa pili kusaidia,
The second people to help,
vijana mpo? Muwe munasaidia wazazi wenu.
help your parents.
Mzazi hata kwamba anatumika anahitaji kubarikiwa na watoto. Vijana ambao mko hapa mnatumika, siku moja mfanyie mama yako au baba yako surprise, uende umnunulie suti ya mzuri.
Even if your parents are working, one day surprise them, buy them gifts.
Lakini wengi wenu hapa unaweza ukadepense $1000 kukafie. Hakuna siku ushanunulia mama yako au baba yako kiatu. Uko na mapepo wewe.
Most of our youth can spend millions of dollars on girls, but they can't spend on their parents.
Anaweza kuweka mafuta ya $300, anatoka hapa anaenda na Chicago,
They can spend $300 on gas to go to another state
Kwenda tu kuona marafiki na kunywa pombe.
to see his friends and drink alcohol.
Lakini hakuna siku anaweza kaenda muduka anunulie baba yake kiatu tu hata ya $100.
But
Bajene mko na maproblem, Mungu abaokoe hii.
there's no day they can go into a supermarket to buy shoes for his father.
Muwe baraka kwa wazazi.
Be a blessing to your parents.
Biblia inasema, ngoja niwaambie, amri moja kwenye Biblia yenye kuwa na ahadi ni amri ya kuheshimu wazazi.
The one among the promising amendments in the Bible is respecting your parents.
Heshimu baba yako na mama yako ili siku zako za kuishi zipate kuwa nyingi.
Honor your parents for your days to be numbered.
Rezo inafanyaka mimi niwe najivuna,
The reason I'm proud of myself, I can't be bewitched.
Siwezi nikalogwa. Kwa sababu najua mama yangu na baba yangu wanakuwa wanaenda kwa magoti kuniombea.
Because I know my father and mother bow down on their knees to pray for me.
Mtu yeyote anajua wazazi wangu muwaite, nimekuwa baraka kwao. Wakisikia tu jina langu mimi wazazi wangu wanaanza kucheka.
If you know my parents, call them. They know me.
Kwa hiyo tu nitafuta haya uzuka nipata ng'o, wazazi wangu wananiombea wewe.
You can't get me because they pray for me.
Sasa kiwewe uko na wazazi yako unachukulia tu wazazi hivi mzamzatu.
Now you have your parents and you take it lightly.
Pumbavu hali ya juu wewe, auheshimie wazazi.
If you don't respect your parents,
Siri ya kuishi maisha marefu ni kusikiliza wazazi na kuwaheshimia.
the secret to long life is respecting your parents. And
Mtoto mwenye aheshimie wazazi hata kukazi, hata heshimia bosi, hata kumasomo, hata heshimia balimu.
a child who does not respect his parents, even at work, they will not respect their superiors.
Na huyu mtu wa namna hii aendake mbali.
And this type of person does not go far in life.
Kama wazazi wako roho yao imefungana kuhusu jina lako, hautaenda shule.
If your parents are not happy with you, you will not go far.
Vijana mpo? Mwache upumbavu wa kudharau wazazi, mwache upumbavu, ni hali mbaya sana.
Stop this stupidity of disrespecting your parents.
Sema amina.
Say amen.
Wazazi mpige kwanza makofi, amen. Namaliza kwa kusema hivi.
I conclude by saying,
Fanyika baraka pia kwa wazazi wako wa kiroho.
be a blessing to your spiritual parents as well.
Tuko na wazazi aina mbili wa Kristo.
We have two types of parents as Christians.
Wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili.
Our biological parents and our spiritual parents.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Wazazi wako wa kiroho ni wachungaji hao ambao wanakulea kiroho.
Your spiritual parents are your pastors.
Ni kitu kibaya sana waumini wa kanisa hata siku moja kujiongeza unapata salaire, hakuna hata siku moja ushawekaka hata $50 mwa envelope. Après tout service hivi unaenda kwa mchungaji wako. Ah, mchungaji, niliguswa na Mungu nikubariki. Hiyo inakuwa kinaitwa sadaka ya nabii. Sema sadaka ya nabii. Lakini ngoja niwaambie kitu, ifo Mungu tu atuokoe sisi tu Wakongomani.
God should save us.
Especially Congolese.
Unaona ukienda makanisa wa Nigerian, makanisa wa Ghanaian, kwa nini mapasteri hapa batumiki mkampani?
If you go to Nigerian churches, Ghanaian churches, why are their pastors not working in factories?
Baumini wanajiorganiza? Hapana, mchungaji kazi yake ni kutufundisha, kutuombea na kutushauri. Ifo tu tunafanya contribution tu tunalipa pesa.
The followers knows that their pastors are not supposed to work, so they contribute money to hand over to the pastor.
Bana contribue iwe ba wanasaidia mchungaji.
They contribute money to give to their pastor.
Lakini akili zetu ziko aje?
But how are our mindset?
Mchungaji naye siku anatumika kwa kampani.
Oh, my pastor is also working.
Eske wewe mchungaji sasa tafute kazi? Koma tu atadependre na watu.
He should work and depend on himself.
Ano akili o walole mtoto tukili, ano akili.
When will this mentality come to an end?
Halo? Hata siku Biblia inasema wanaowabariki kiroho wabariki na vya mwili pia.
The Bible says those who bless you in carnal ways, they should be blessed in spiritual ways.
Ni roho mbaya sana wanamemba wa kanisa hata siku moja kumfanyia surprise mchungaji wao ya chakula. Mnaenda mnanunua hata mfuko mbili ya mchele, unanunua na nili sukari, unamfanyia tu mchungaji wako surprise siku moja, anaona tu gari inafika. Mchungaji anafungua buti hivi, vitu vinatoka kwenye buti ya gari.
It's a good thing as church members to surprise your pastor.
Ndo wanamemba wenye kumpenda Mungu wanafanya.
That's what followers who love God does.
Halo? Eje. Leni mwongela maiki ubetu kibata. Halo? Watumishi wa Mungu wanakubariki na wewe wabariki kiroho.
If God's servants blesses you, bless them spiritual as well.
Amen. Uwe baraka.
Be a blessing.
Mimi niko mchungaji pia, huwa ninahubiri lakini huwa ninatoa pesa.
I am a pastor as well. I do preach, but I also give money.
Huko wachungaji nikienda kuhubiri kwenye kanisa lake, kuna sehemu zingine huwa nakataa hata sadaka. Hili kanisa linahitaji msaada wangu, nitanunua vyombo.
There are churches that once I go to, I tell the pastor that I'll not receive any money. I will contribute and give to you guys.
Na maana naelewa sheria ya kiroho. Hawa wote mnaona ni wazazi wangu. Na mimi ninatumika, inabidi wakati mwingine nawapa sadaka.
You see, all these elders up front are my parents, and I help them sometimes.
Amen. Nilienda kuhubiri sehemu
I went to preach somewhere.
hapa hivi.
Here, he was.
Mchungaji akaambia watu hivi,
And the pastor told people, it's not that I don't want the offering.
sio kwamba mimi sitaki sadaka. Kama kanisa limebarikiwa na mahubiri na wanataka wanibariki,
If the church were blessed by my preaching and they want to bless me,
ni prinsipi ya Biblia nitazipokea.
it's the Bible principle, I will receive it.
Lakini yule mchungaji wakati alisimama alisema hivi,
But when the pastor stood up, he said,
naomba tumbariki mtumishi wa Mungu, kila mwenye na ka $5, $5 muweke hapa $5.
I'd like everybody to contribute $5 each to give to the pastor.
Batu wakatoa, maana watu wanakuwa wanatoa zenyewe wanalombo, si ndio? Batu wakatoa $5.
People gave $5 each.
Sisemi ile sadaka ilikuwa inatosha, sio ninachokisema.
I'm not trying to say that it was not enough.
Ukiguswa kumbariki mchungaji wako,
If you are touched to bless your pastor, to buy him a car, go do it.
kumnunulia gari, mnunulie gari. Tuwe tunawaza jinsi Mungu anavyowaza.
Let's do the way God, let's think the way God does.
Kama Mungu amekubariki na pesa ya kununulia kanisa lako kanisa, wewe ndio ununue kanisa.
If God gave you the amount of money that can buy a church, go ahead and buy it.
Wana kanisa ambalo tunaabudia South Africa,
The type of church we worship in South Africa,
mtu mmoja alinunua $500,000. Nigeria moja alitoa pesa zake za mfukoni $500,000 zikanunua kanisa.
a Nigerian man bought it for $500, $500,000.
Halo. Sasa kwa nini niliwapa mfano wa mchungaji alisema toa $5, $5?
Why did I give this example?
Mchungaji ambaye anaambia wanamemba wake watolee mhubiri $5, $5. Wakati muumini mmoja anaweza akasema mimi niko na $100, kwa nini anasema tumpe $5? Wakati hao watu pia wanataka kumpa pesa, watakuwa wanawaza hiyo 5 nini? 5 do. Mungu mnanielewa? Kama umeguswa na Mungu kumbariki mtumishi wa Mungu. Sio mimi, siongelee mimi.
If you are touched to bless a servant of God,
Hao wachungaji ambao wanawalea kila siku.
these pastors who raise you every day,
Unaweza ukatumia $100 kuchakula tu mu restaurant.
you can use $100 for food in a fast food restaurant.
Inabidi tuwafundishe misingi ya kubarikiwa na Mungu.
We have to teach you the principles of being blessed.
Lakini hawezi hata ukaweka mu envelope $50 baada ya ibada umbariki mchungaji wako mwenye alikeshi kuna kuombea.
But you can put $50 in an envelope to hand over to your pastor.
Utaenda wapi?
Where will you go?
Naishia hapo.
I stop there.
Tuliongelea vitu 7.
We talk about 7 things on how to be an agent of change.
Jinsi ya kuwa wakala wa mabadiliko. Tuliongelea vitu 7.
We We spoke about 7 things.
Kitu cha kwanza, tambua changamoto.
The first thing is know the challenges.
Kitu cha pili, tamani kuwa na
The second thing,
tafuta mwongozo wa Mungu na uweke Mungu katika kila kitu.
seek God's guidance.
Kuwa na ndoto katika maisha.
Have a dream in life.
Kuwa na ndoto. Fanya vitu kwa ubora.
Do things to the best level.
Acha kujihusisha na tabia mbaya.
Stop engaging yourself in illegal activities.
Fanyika kuwa baraka kwa wengine na kwa wazazi wako wa kiroho.
Be a blessing to others and to your spiritual parents.
Kitu kingine ninapomalizia tu, sitaendelea tena.
Another thing, as I conclude, I won't go far.
Tambua kipaji chako katika maisha.
Know your talents in life.
Kipaji cha nanili cha Yusufu ndo kilimfungulia milango.
The talent of Joseph opened the doors for him.
Methali 18:16 inasema kipaji cha mtu kitamfungulia milango.
Proverbs chapter
18:16, kipaji cha mtu kitamfungulia milango. 10.
18 verses 16.
Kitu kingine, badilisha mentalite yako mwinchi ya kigeni.
Another thing, change your mentality in your foreign country.
Mabadiliko ya mtu yoyote inaanza kwenye kubadilisha akili yako, mentalite.
A person changes start from changing their own mentality.
Kuko watu wako US, mwili uko US, akili yote iko Mwafrika.
There are some people who are in the US physically, but their minds are in Africa.
Na ndo maana ngoja niongee hichi kitu sije nikakisahau. Ndo maana fujo nyingi kwenye ndoa zetu hapa
And that's why many marriage disputes
ni kwa sababu kuna watu ambao wanataka waendelee na ile tabia ya Afrika na wako US.
is because there are some people who want to continue with that behavior they had in Africa.
Sona ulitoka Afrika kupiga mwanamke unaona ni kitu cha normal.
You came from Africa where beating a woman was normal.
Mnakuya huko Ulijaribu kumpiga akaenda ku polisi.
And you come here, you tried to do that, she reported to the police.
Unaanza kulalamika mwanamke mwenye nilileta itasi nani anakia kunibadilika.
And you start complaining that the woman I brought to the US is changing on me.
Mwanamke hakukubadilika, wewe ni mpumbavu, unataka uendelee kunyanyasa hata kwa nchi yenye wanawake wanyanyasiwe.
You are just trying to oppress a woman in a country that women are not supposed to be oppressed.
Wanawake semeni amen. Kuko wanawake hawakubadilika, waliona tu kwamba kula Afrika nilikuwa nanyanyaswa.
There are women who didn't change. They just saw that in Africa, I was maltreated.
Ngoja niwaambie hichi kitu, kama mnataka kuendelea kwenye nchi mnunue manyumba kwa haraka.
If
Wewe na mume wako muwe na amani, mtulizane, muwe na amani.
you want everything to go accordingly, have peace with your spouses.
Hii mambo ya mnabebana kwa sababu ya pesa, mwanamke unatuma pesa kwenu bila kuambia bwana yako kwa habari tu za uongo. Kaka yako mwenyewe uliacha Mnyarugusu anakuambia hivyo yue kwabo na bwana yenu maishaanza kujenga manyumba, ni wewe tu uko nakaa kule kipumbavu. Benzako uko unajengea bako manyumba, ona bwana yako kule vitu uko nafanya. Na wewe kiupumbavu pumbavu, pesa zote mumetumika wewe na bwana yako, unatumia kaka yako kule baraka eti kwa sababu alikwambia mapikipiki iko nalipa. Ngoja niwafungue macho. Ukisaidia ndugu yako pesa za kufanya biashara, zile pesa ni zake na mke wake na watoto wake.
If you bless somebody back home, that money is for them and their family.
Semeni amen. Semeni amen. Wengi wenu dekiwa waambie biashara tukifanya italipa. Basha kupaka ripoti ya pesa, washa kutumia hata $1 ya kusema ile biashara ulituma makuti inalipa. Basha kutumia.
When you send them money to start a business, they have not sent you anything.
Mwambie mgusi rafiki yako amka, amka. Amen. Kwa hiyo naomba niruhusu kesho kama mbili tatu tuishie hapo.
I'd like to welcome 2 to 3 questions.
Wangapi mmebarikiwa?
How many have been blessed by this?
Nataka tuulize tu kesho kama mbili tatu.
I want 2 or 3 questions.
Tumeshachukua muda wote na ibada inabidi iishe.
We are supposed to close the sermon.
Nabii samahani, naona tumechukua muda mwingi. Ngoja turuhusu watu swali kama mbili, tuanzie hapo. Yeye ndo alianza pale. Alianza pale.
Amen. Ya, mwalimu, mi napenda tu ni utupatie ushauri kuhusu maendeleo. Naona unagusia sana ni maendeleo. Tuko Marekani, surtout kwa vijana na wazazi wetu. Tunaona wa vijana wanaoa ma $50,000, ma $20,000 na wana na harusi kubwa sana yenye inagharimu pesa karibuni hata ma $15,000 na wanaenda kuanza tena maisha ya chini.
Uende straight kuswali.
Je, tufanye nini kwa hiyo?
Umeniuliza swali nzuri tena nilikuwa nimesahau kuliongelea.
You ask a very big, good question.
Naomba mripoti, naomba mripoti, naomba mripoti. Kitu cha kwanza
The first thing,
Ningetoka hapa hivi ningefanya kipindi nao kijana cha kuongelea pepo ya kutoza mali ya hela nyingi sana.
After this, I had planned to do an interview with Mubembe.
Wazazi wote ambao wanatoza mali nyingi sana hapa Marekani, kitu cha kwanza ni upumbavu na ni utapeli, ni kutokuwa na maono ya watoto kuendelea katika maisha. Maana no, samahani, najua kuko wazazi wameshatozana hizo pesa. Mnasikia? Vijana mpo? Ngoja tuwasaidie.
Yeah, let's help the youth.
Wazazi mtanisamea, maana itaonekana kama ni tusi.
My parents will forgive me for this.
Tuambiane tu kwanza ukweli.
Let's tell each other the truth.
Mzazi ambaye anataka maendeleo ya mtoto wake wa kike
A parent who want progress for their girl child
ni mtu ambaye mtoto wake akitaka kuolewa anatafuta nini atampa mtoto wake aende anzie maisha.
is the parent who, when his daughter is about to get married,
Sasa wakati we mtoto wako anapata bwana wa kumuoa uende uanze maisha, unataka huyu bwana alipe 25,000 dolari.
when your daughter,
Wewe uko shetani, uko shetani. Sasa alipe 25,000 dolari, alipe harusi 25,000 dolari, 50,000 dolari kumariage tu baende baanze maisha.
when you,
Wewe mzazi ulimpa kitu gani cha kwenda kuanza nacho maisha?
Masani. Masani.
Manguo tu eh? Sasa hizo pesa atatoa wapi? Kwa hiyo nataka niongee hivi, mu capacité yangu kama mhubiri na mu capacité yangu kama mubembe, tunalaani kitendo cha watu kutoza mali zaidi ya 2500. Hicho kitendo tunakilaani, maana wazazi amuwazie bajene maisha mzuri. Ilifo wazazi mwe mnachanga pesa, watoto wanaenda kuanza maisha yao sawa, lakini mtoto mwana anataka kuoa, ndo mnamwekea limbikizo la alipe 15,000 dollars, 20,000 dollars. Wewe mama yangu ulinunua hiyo 15,000 dollars? Ingekuwa ni wakati wa kulipa 15,000 dollars. Na ndio maana bagarso ba mingi abaowi bakishapiga mahesabu ya pesa zenyewe watatoa, binasababisha wao wanapeana mimba. Ndio maana mtoto wako abamwekee mali. Garso anasema nikienda kwa utaratibu wa harusi nitatozwa 15,000. Bora nimbebeshe mimba, batanipa naye wa bure, nitaanza kulipa taratibu taratibu.
Amen.
Wanani wanaharibisha watoto? Si ni wazazi? Wenyewe wanatoza mali za Tuende kwa kesho ingine.
Za mingi.
Nimechubia kesho yenu eh?
Ndio baba.
Ehe. Hiyo pepo iishi.
Uko wapi?
Kesho ingine kwa wapi? Huko kesho ingine, okay, tumemaliza. Kama hakuna kesho tumemaliza.
if
Okay, haraka haraka haraka. Ndio ulize kesho. Ni mambo ya ajabu sana. 15,000 dollars, 20,000 dollars. Hivi déjà kuko wazazi wanapiga hesabu, niko na bafie batano eh. Ile déjà ile ni 250,000 dollars. Hiyo pepo tunaikemea. Wataendelea hadi maisha. Bagarso mpige kwa makofi.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe.
Tuende direct kwa kesho.
Ndio, niko na maswali mbili ambazo nitaomba kuuliza.
go straight to the, I have two questions.
Swali la kwanza.
The first question,
Hivi nataka viende.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho ulisema ni kutambua kipaji chako. Bahati mbaya vijana wengi na sio vijana tu, hata kwa wazazi wetu baadhi hawawasaidii watoto wao kutambua vipaji vyao. Sasa tunawezaje kutambua vipaji tulivyo navyo kama binadamu? Sio tu vijana, nasema binadamu kwa jumla. Hilo ni swali la kwanza.
Okay.
Swali la pili, kitu cha pili ambacho ulisema no, cha tatu samahani, kwamba kutafuta kuwa na amani na watu wote. Hili swala kwa upande wangu nimelitathmini ni ngumu sana. Kwa kivipi? Unaweza ukataka wewe uwe na amani na watu, ila watu wakataka ukorofi na wewe bila kuwa na sababu maalum. Sasa swali ni hili, tunawezaje kuwa na amani na watu wagumu kwenye maisha yetu ya kila leo? Asante.
Okay. Naanza kujibu ila mwisho. Kutafuta amani na watu wote haimaanishi kuwa rafiki na kila mtu au karibu na kila mtu.
seeking people, okay.
Kuna tofauti kuwa na amani.
Twende.
Just go on.
Okay. Seeking peace with everybody is not being their friend.
Kutafuta amani ni kwa namna hii.
Being at peace goes like this.
Tulibebana na mtu fulani.
I and somebody were in a fight.
Hatuelewanaki ku vitu fulani fulani.
We are not on good terms on certain things.
Labda vilifikia mpaka tukabebana moja kwa moja.
Maybe it reached to a point that we insulted each other.
Unaweza ukatafuta simu ukamwambia bwana nisamee, nafikiri hatukutakiwa kufikia kule, unisamee.
You might call them and apologize.
Anaweza kasema Toka kule pumbavu, sitakusamea siku tatu.
They can say, "Oh, get out of here, I won't forgive you."
Mbele ya Mungu wewe umejisafisha.
In the sight of God, you have cleaned yourself.
Yeye hata akiendelea,
Even if they continue to hold the grudge, it's up to them.
hayo yanamhusu. Cha msingi wewe ulifanya ya upande wako.
The most important thing is you did your part.
Maana Biblia inasema kama ukienda ava uende mbele ya Mungu, kama kuna kitu chochote ulicho nacho juu ya ndugu yako, uende utengeneze kwanza naye.
Bible says before you go to God, if you have anything against your brother, go and fix it.
Kuna watu ambao huwezi ukabadilisha, achana nao.
If there are some people you can't change, let them be.
Lakini usiendelee kuwa na bifu, maana kuna watu wengi, hata ndugu zangu wengine ambao mimi najua ana hapa mimi sitasemeshanaka na fulani tena, wanataka wakuambukize hiyo chuki. Kuna mtu nilikuwa naongea naye leo asubuhi,
But I was speaking with someone this morning.
haelewani na mama yangu mdogo,
He is not on good terms with my auntie.
kwa sababu mama yangu mdogo alimwambia, wewe siku nitakuonaka nitakuua.
Because my aunt told him that when I see you, I will kill you.
Huyu kaka yangu wakati nilimwambia nataka niende nitembelee ule mama yangu mdogo, akasema ukienda kwa ule watakupa sumu.
And when I told him I wanted to visit my aunt, he said, if you go there, they will poison you.
Naomba msikilize ili itawasaidia wazazi.
Listen to this, parents.
Usinunue ugomvi wa wazazi ambao haukuhusu na ndugu zake.
Don't buy.
Wazazi, msiuzishe chuki ambayo uko nayo na ndugu zako kwa watoto.
As a parents, don't include your kids to your family disputes.
Wenzenu huko wanachia watoto urithi wa makuta, huko wanataka uachie watoto urithi wa fujo ambazo uko na kaka yako.
Others are giving their children to inherit monies and properties.
Kwa hiyo kama mtu umejaribu kufanya nguvu zako zote hataki nanili, achana naye, lakini wewe umefanya upande wako, na katika haya maisha hauwezi ukaelewana na kila mtu na hauwezi ukafurahisha kila mtu.
And in this life, you can be on good terms with everybody.
Swali la pili ilikuwa nini? Tunamaliza.
What was the other question?
Swali la kwanza.
Swali la kwanza ilikuwa ni kutambua kipaji. Jinsi gani ya kutambua kipaji.
Kutambua kipaji ni rahisi.
Realizing your talent is simple.
Wakati mtu yuko anakomaa, kuna kitu ambacho unazoea kukifanya kwa urahisi.
When someone is growing up, there is something that you are good at doing easily.
Hicho ndio kipaji chako.
That is your talent.
Unakuwako unajuaje uko na kipaji cha kitu fulani? Ngoja niwaambie. Halo.
How do you know you have a talent to do something?
Ni kitu ambacho muda wote unapenda ukifanya. Ngoja niwape mfano.
It's something that every time you wish to do it.
Kama uko na mtoto ana kipaji cha kuja kuwa electricien, mtu wa kugusagusa vima vyombo.
If you have a child who is aspiring to become an electrician,
Wakati iko tu na miaka 4 5, utaona muda wote ule mtoto yuko tu pale kwenye mashinga shinga pale.
when they are 4 to 5 years, each time they are where all the wires are connected,
Kwenye anapenda kuchezea ni pale kwenye ma TV kuunganisha hivi. Na akifika miaka 6 7 unaona ye mwenyewe ndo anaanza kuunganisha mavitu munyumba. Deja uyue ulizala electricien.
they always like to play near the cord. Just know that they are to be electrician.
Kuna mwingine kila mara ukimsikia hata kama yuko mudushe, utasikia tu anaimba.
There are others who are singing while in the shower.
Anaimba. Kuna kitu ambacho mtoto wako ukiwa na remarque kwa mbalimbali, kuna kitu kenye utaona anapenda kufanya fanya muda wote. Hicho ndo kipaji chake cha kuzaliwa.
If you see your child doing something most of the time, that is their talent.
Mama yangu ananiambia wakati nakomaa
My mother tells me when I was growing up,
nilikuwa nazoea kutengeneza madhabahu and then naanza kuhubiri, natengeneza na nili mic za udongo na niko kama vile naongea ongea hivi.
I used to build altars and pretend like I'm preaching.
Na niligundua nilipokomaa kipaji changu ni kuhubiri.
And when I grew up, I realized that my talent was preaching.
Labda wewe kipaji chako ni kusuka nywele, haujaendaka kusalo yote kujifunza, lakini unajua tu kusuka nywele très bien.
Maybe your talent is braiding hairs. You've never been to a salon.
Hapa kuko pesa grave masalo, lakini mtu iko na tala ya kusuka nywele, iko naenda mkampani, ndo kitu cha ajabu.
There are a lot of money in salons, but people are going to factories.
Wakati hakuna hata salo moya ya Bakongomani, wanamke wote ba Kikongomani wanakuwaka wanaenda kwa Ghanaian, wanakuwa wanaenda kwa Nigeria. Wewe unajua kusuka nywele, si uanzishe salo kwako, but na uweke namba yako utume kwa magrupu yote ya kanisa, bwana mwenyewe anataka kusukwa nywele awe na pia kwangu, watu watakuya, utakuwa naweka watu kumirongo hivi. Halo? Ulikuya hapo na yuaka kushona nguo hizi, nguo hizi hapa.
You came as a tailor, you know how to sew clothes.
Wanawake wetu wote wanashoneshaka nguo, wanazituma Tanzania, Kongo na Kenya.
Most of our mothers, when they,
Si ndio? Wewe ulikuyaka hapo unajua kushona nguo.
you came here as a tailor,
Haushoni nguo, walikuingiza muidolojia ya company.
you don't do that anymore. You are now working in factories.
Sisemi kutumika mu company ni vibaya. Kama uko na kipaji chako, kitunze na ukifanyie kazi.
I'm not saying it's bad.
Amen.
If you have a talent, keep it and work on it.
Tusimame, tumesha. Mchungaji unisamehe nimechukua muda mwingi.
Let's be on our feet.
Tuombe Mungu.
Let's pray to God.
Baba, tunasema asante.
Father, we say thank you.
Tunakurudishia sifa na utukufu.
We return Praise and worship to you.
Haya maneno tuliyoyaongea leo yawe na baraka na yafanyiwe kazi katika roho za watu wako.
The word we spoke today With benediction and be blessing in people's lives.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mungu tupe neema, naomba ujiombee mwenyewe, inua sauti yako mwambie Bwana nipe neema ya kuwa wakala wa mabadiliko hapa.
Pray to God. Tell God to give you the grace to be an agent of change here.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
In Jesus' name Christ we pray.
Mtu mmoja aseme amen.